You signal me. Unajua lazima
Hii ni Present Truth Loud Cry Ministry. Karibuni katika ujumbe wa wakati.
Go. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mnatufuatilia kwenye mitandao, ime uko katika nchi ya Kenya ama unafuatilia kutoka nje ya nchi ya Kenya, karibuni katika fundisho la leo. Tunawapenda kwa jina la Yesu. Karibuni sana kwenye awamu ya pili. Leo tuko naangalia masuala yanayohusu familia, na kuna mada ambayo tunazungumza kuhusu inaitwa the secret affairs, eh? They are destroying families, eh? Kuna watu ambao wako katika mahusiano hawajui, lakini wako. Yeye hajui, lakini yupo. Katika vitabu vya Roho Nabii na katika Biblia kuna cautions. Kuna cautions nyingi. Kama kuna kitu napendea Uadventist, Uadventist sio wa. Waadventist wa Sabato ni watu. Lakini Uadventist wa Sabato ni mfumo huo, uko na ukweli mwingi. Adventism ama Seventh Day Adventism is a blessing in its practice. Iko na ukweli mwingi. Tulikuwa tunajadiliana na wazee hapa, nikawaambia kuna kitabu kinaitwa The Adventist Home. Mnaona hicho kitabu msikichezee, kiko na maneno. Mtu yeyote mwenye atasoma hicho kitabu na mke wake watakuwa sawa. Kiko na mambo mengi, kiko na mambo ya kudili na economy, finances, nini katika nyumba. Kiko na mambo ambayo yamezungumziwa kwa undani, ni jinsi gani ambavyo familia inaweza kusimama na mwanaume na mke wake wanaweza kuwa huru bila kuficha chochote, eh? Because hivyo ndivyo Mungu amekusudia. Mungu amekusudia tusiishi katika suspicion, eh? Ati na mimi huwa ninamshuku na huwa ninamshuku. Ala, uliolewa na mwizi, kumbe ni suspect, unakaa na suspect. Yesu akasema leo tunataka kuzungumza tena, tupige hatua. Alafu hata nyinyi mtachangia, maana najua hata miongoni mwenu mnaweza kuwa na hoja za kuchangia hii mada, si ndio? Ndio watu watusikilize kwenye YouTube. We are reformers. Lazima turejeshe watu katika misingi ya familia. Ndoa isimamishwe vile Mungu alikubali, vile Mungu alitarajia iwe, wacha iwe hivyo. Na sisi kama wana matengenezo tuwe katika mstari wa mbele kuonyesha dunia tumesimamisha familia zetu vizuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako mwambie karibu kwenye ibada ya saa 8 na mafundisho. Mkaribishe kwa niaba yangu, siwezi wasalimia wote. Asante, tunaomba. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe tena masaa haya. Tunaingia katika awamu ya mwisho. Tungependa kuendelea na somo hili, tunaomba utubariki. Tuelekeze, neema yako itufunike, mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo. Kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Kuna kitu ambayo Dada White alifanya study kwa muda mrefu. Nimejaribu kupitia pitia maandishi ya Dada White, eh? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo aliweza kugusia kuhusu mwanaume kwa familia. Hatuwezi kuzungumzia mambo yote leo, lakini kwa sababu ya context ya theme ambayo inazungumzia leo, kitu ambacho kinaharibu ndoa nyingi ni hizi vitu zinaitwa secret affairs, secret communications, mambo kama hayo, eh? Sasa kuna mambo mengi ambayo Dada White alizungumzia kando na Biblia. Biblia inasema tuwe wa kweli. Na neno maandiko yanasema, wacha nianze na andiko ambalo tunalijua katika Waefeso 5, mstari wake ni wangapi wanaume? Ni nyinyi, nimeanza na nyinyi. Ya wanaume ni gani? Aya, soma. 20 ngapi? 25. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Ehe.
Kitabu kile cha Waefeso 5:25 inasema, enyi waume, wapendeni wake zenu,
Enyi wanaume, yaani kila mwanaume apende mke wake
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake,
Ehe. Akajitoa kwa ajili ya kanisa lake,
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Kwa hivyo kusudi la Yesu kama mwanaume, maana maandiko yanasema Kristo ndiye kichwa, ndiye mwanaume. Yesu alijitolea kwa ajili ya mke wake, for better and for worse, in poverty and in richness.
In sickness and in health. Anasema huyo ndiye mke wangu. Akajitoa kwa ajili yake. Sasa Biblia inapozungumzia upendo, inafananisha upendo wa agape ambayo Mungu amependa nalo watu wake, unconditional love. Inamaanisha sisi wana matengenezo, upendo ambao tunafaa kuwa nao inaitwa unconditional love. Penda mke wako unconditionally. Na njia moja ya kuonyesha tunapenda wake zetu ama ninampenda mke wangu, ya kwanza, your wife is also a human being. Amen? Si ndio? Kwani ni mtoto ulioa? Ndio naona tuna discourage watu kuoana, miaka zimeenda, wameachana miaka 20. Unaoa mtoto, unamcommand. Sikiliza, Roho ya Nabii imepinga early marriages na watu ambao wameachana na miaka nyingi. Unaoa mtu umeachana na yeye ni miaka 20. Anakaa mtoto kwako, unamcommand. Nitakutolea andiko la Roho ya Nabii saa hizi. Uone. Uone ya kwamba kuna watu hawapendi wake zao kwa sababu kwa akili zake yeye anaona alioa mtoto. Alioa mtoto. Hataki kumwachia kitu kinaitwa free will of independence. Hata yeye anaweza kuchagua na alete point zake. Inaitwa the family circle. The family circle, maandiko yanasema mwanamke ni msaidizi wako. Amnyasikia ndume nyingine anaenda kufanya investment, anashindwa aweke, anaekelea pesa zinapotea. Mke wake anamwambia kuja, wacha nikushauri, anakataa. Anaweka zinapotea. Na akifuata maagizo ya mke wake wanapita. Wanawake wameumbwa na hekima ya hali ya juu. Ndio maandiko yanasema nitamfanyia msaidizi. Anafaa kukusaidia katika decision making. Unaona? Sasa kuna maandiko kadha wa kadha katika Biblia. Nilipokuwa najaribu kupitia nikaona Samson na Delila. Kuna statement moja ambayo Delila alitoa, nataka tuijadili. Walipokuwa pale akijaribu kumshawishi Samson amwambie nguvu zake ziko wapi? There is one particular verse in the book of Judges chapter 16. Hiyo verse ndio nataka tuanze nayo. Uone maandiko ya Biblia, kuna mambo yanazungumza kwetu sisi wanaume ambao tunadai tumeoa, tuko na familia. But there is a secret sin ambayo tunafanya wengi wetu ambayo mbingu haiwezi kukubaliana nayo. Judges chapter 16 and verses number 13. Sikiliza Delila. Kuna kitu ambacho hata makahaba wanajua. Kuna kitu ambacho Biblia inaonyesha wanawake wanajua na hata mbingu inatambua, kwa mahususan kwa wale waliooana. Amen. Aya, na wewe mnanijibu amina?
Amina.
Judges, wewe ni msomaji, wewe usijibu. Judges chapter 16 and verses number 13.
Maandiko yanasema hivi.
Ni verses 13 kweli ama ni verses 12?
Ni 13.
Inasema?
Inasema hivi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki. Umeniambia maneno ya uongo.
15.
15 inasema.
Hata hiyo ni mzuri, umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Takuja hapo baadaye. Soma 15.
Mwanamke akamwambia.
Kwa nini hajataja Delila akamwambia? Biblia haikujua ni Delila? Ilijua? Mbona inasema ni mwanamke? Si angeandika tu jina yake. There is a lesson to learn from those statements that can apply to every other woman. Kuna masomo ambayo tunafaa kujifundisha ambayo yanaweza kuapply kwa mwanamke yeyote. You know, maandiko yanapotoa jina la Delila yanaweka mwanamke, Mungu anajua Kenya anasema. Na nataka nitoe aya ya verse 15 uone. Soma usikie. Mwanamke nini?
akamwambia Wawezaje kusema na kupenda?
Wewe mwanaume unawezaje kusema unampenda mke wako
na moyo wako haupo pamoja nami?
Na moyo wako Ni kitu gani wanawake wanajua kuhusu upendo ukimwambia?
haupo pamoja nami?
Kwa hiyo basi hamujaelewa. Rudia andiko.
Mwanamke akamwambia,
mwanamke akamwambia mume wake nyumbani,
wawezaje kusema na kupenda?
Unawezaje kusema sema tu nakupenda sweetheart,
na moyo wako haupo pamoja nami?
Na ndio ninawauliza swali wanaume, ni nini kitaonyesha huyo mwanamke unampenda? Moyo wako lazima uwe karibu na yeye. Na ndio naona leo wanaume wengi hawajajua hiyo. Yeye anaenda anarusha hapo shilingi 10,000. Si nimekupatia pesa, ni kitu gani ingine unataka? Huyo mwanamke anataka moyo wako. Hataki, hana haja na pesa zako.
Hizo ni zako. Kitu ambacho unahitaji ni moyo wako uwe kwake 100%. Inaitwa undivided attention, undivided love. Hicho ndicho chanzo cha migogoro nyingi katika nyumba nyingi leo. Maana mwanaume ako na divided love, divided attention. Kuna mtu amemchanganya huko kazini na ni secretary na anamserve chai kila saa 4. Sasa akili yake iko mara ngapi? Akifika kwake nyumbani anakaa kama askari ya KDF. Akiwa kazini anaongea na mwanamke ambaye ni secretary mwenye anamserve chai, ako na divided attention. Kwa hivyo hilo andiko tulijengee hoja. Na wale ambao mnanifuatilia kwenye mitandao, ndio unaona nilianza mada asubuhi kwa kusema mwanamke, maandiko yanasema moyo wake, yani tamaa yako itakuwa juu ya nani?
Ya mumeo.
Maana Mungu aliexpect mwanaume aliyeoa apeane total attention, total love, undivided love, attention. Dada White anasema kuna maneno mazuri unaweza kusema kwa nyumba hiyo, familia, hata malaika wanakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe wanaume.
Amina.
Nilikuuliza saa zile, ni mara ya mwisho wewe kumwambia mke wako nakupenda ilikuwa ni lini? Umetafuta handkerchief ya kulia. Watu wa dunia wanangojea Valentine hiyo siku, wanangojea mwaka ipite. Sisi ni wana matengenezo. Hayo maneno ambayo Roho Nabii inazungumza kuhusu maneno, kuna wanaume wako tayari kuzungumza maneno ya upendo na flattery na wanawake wengine isipokuwa mke wake. Anachimba shimo katika moyo wake. Ndio unaona kuna familia nyingi unaweza tembelea hapo ushangae. Mimi natoa mfano na siwazungumzii nyinyi, uzuri sitaji mtu. Kuna nyumba unaweza ingia ushangae. Hiyo ni trakta iko kwa jikoni ama ni mwanamke? Amechakaa, uso wake umekunjamana, hana amani, moyo wake uko na shida. Akifungua moyo azungumze, mtakimbia wote. Kitu ambacho kimefanya huyo mwanaume anajifanya ni mzuri kwa hiyo saa, wageni wamekuja. Ni wageni wamekuja, lakini ukiangalia uso wa mwanamke hana furaha. Wageni wakitoka, hakuna furaha kwa hiyo nyumba. Hakuna siku mwanamume anazungumza maneno ya upendo na kupenda mke wangu. Simjikumbushe hata zamani mahali mlitoka hata kidogo. Wacha nisomee statement moja katika Spirit of Prophecy. Soma Psalms chapter 15 verse 2. Psalms chapter 15 verse 2. Hayo maneno ambayo unaona uzungumze na wanawake wengine, weka mke wako awe wa kwanza, zungumza na yeye hayo maneno, wewe kama ni ndume. Bwana Yesu asifiwe. Ama atashtuka. Unajua ni miaka kama 15 zimepita. Ulimwambia unampenda 15 years ago. Unaweza enda useme nakupenda leo, avunjike mguu, ashtuke hata azirai. Aanze kutoa kutu kwa masikio. Ni wewe nimesikia ama ni mtu mwingine? Unaona? Ukitaka aishi miaka nyingi, endelea kusema hiyo. Nitakusomea nukuu sasa hivi. Soma kwanza Psalms 15 verse 2. Inasemaje?
Inasema hivi, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
Ni yeye enda kwa ukamilifu na utende haki nyumbani kwako.
asemaye kweli kwa moyo wake,
Na siku zote ukiwa kwako nyumbani, sema ukweli.
Ukweli.
Mwambie mke wako ukweli. Usingojee agundue yeye, maana ukingojea agundue yeye tatoka kazini ukute nyumba ilifungwa na haijawekwa chapi. Mama Getao huko, unafungua hivi unakutana na panya imekimbia. Unaangalia kila kitu, ukiingia bedroom manguo zake hakuna, alijibeba akaenda. Ukingojea agundue yeye, ndio chanzo cha mwisho ya matanga yako. Na maandiko yanasema useme ukweli, speaking the truth in your heart. Dada White anasema wacha moyo wa mke wako uwe ni shimo ya kujaza kila kitu ambacho kinakusumbua wewe kama mwanaume. Wacha moyo wa mume wako kiwe ni shimo kubwa ya kujaza maneno yote ambayo yanakusumbua wewe mwanamke. Sikiliza, katika kitabu kinaitwa The Adventist Home. Kuna kitabu kinaitwa AH. Nimesema kitabu gani?
Adventist Home.
Adventist Home. Tunasoma Inasema katika, wacha tusome 52.3.
52.
Yes. AH page 52 paragraph number 3. Sikieni wanaume.
Inasema hivi.
Sikilizeni hapo, inasema you have fallen.
Inasema you have fallen into the sad error
Twende. Umeingia katika udanganyifu wa kuhuzunisha,
which is so prevalent in this
degenerate, ambayo imeonekana ikiwa nyingi dhambi hiyo katika kizazi hiki.
age,
Umeingia katika hiyo dhambi gani hiyo?
especially with women.
Unaona? Umeingia katika hiyo dhambi na wanawake. Twende.
You are too fond of the other sex.
Unapatikana sana ukijadili na ukiongea na ukiwaza na kuwazua na wanawake, the other sex. Ehe.
You love their society.
Unakaa kati, unashindwa Baba Gitau unafanya nini kwa mkutano ya wanawake? Uko kwa TikTok lakini uko kwa mkutano ya wanawake. Uko kwa Facebook lakini unajadili na wanawake. Na wewe ni mzee wa kanisa ama na wewe ni mhubiri. You are too fond, found in the company and association of the opposite sex, the women. Ehe.
Your attention to them is flattering.
Unaona? Unawapatia attention, unawapatia flattering. Flattering ni nini? Maneno ya kujipendekeza, unatisi hata wengine hapo eh? Na wewe hiyo mwili yako. Hey, jameni, si tunafaa hata tuende tizi kidogo nikuonyeshe hata running. Niliona mwingine, si nikupeleke hata gym. Ana adabu. Ati apeleke mama mwingine gym. Si nikupeleke gym nikuonyeshe kuinua vile tunainuanga huko gym. Nikupitie lini? Hauna adabu. Umpeleke, si mume wake ampeleke. Wewe ndio umeona amenona, mume wake ajui amenona. Naongea na watu kwenye YouTube, mtanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Na kuuliza wewe mwanaume, wewe ndio wa kwanza kuona huyo mwanamke anahitaji gym. Kwani mume wake hajaona? Tunashauriwa katika vitabu vya Roho Nabii ya kwamba wewe umeonekana you are flattering women eh?
Naam.
Nice one. Leo unatuua. You are killing us eh? Umetokelezea. Niliona mwingine hata hana adabu, ni msabato. Manzi umebeba. Amebeba mzigo ya marikiti. Halafu msichana mwenyewe na anajua ni mama na ameoleka, unajua vile anajibu? Thank you my dear. Ile siku utasikia mke wako akijibu mume mwingine thank you my dear, hauna mke, anza kujipanga. Nirudie. Ile siku utasikia mke wako anaambia mwanaume mwingine thank you my dear, anza kujipanga, hauna mke, anza kujipanga. Kuna bomu inakuja kulipuka hapo mbele. Soma usikie.
Inasema hivi, you love their society.
Inasemaje? Unapenda kujiungamanisha na wanawake, their society.
Your attention to them is flattering.
Unaona? Na attention yako kwao, wewe unaangalia wale wamevaa smart, kazi yako ni kuwa praise. Uko smart. Na uso yako we unameremeta. Aya, unajua ukishamwambia na yeye akili yake inaenda mteja, anaona kuna mtu amemappreciate. Alafu naye shetani ni mjinga. Shetani kwake nyumbani mume wake hakuangi. Mume wake ni yule amechukua miaka 15 hajawahi kumwambia uko smart. Sasa wewe ndio unamwambia. Mtabondi hapo ile hujawahi ona. Hapo ndio utasikia like poles attract each other. Like poles. Nakuja hii, nakuja hii, nakuja hii, nakuja hii. Mnaanza kujenga ukuta. Ile wimbo inabadilika inakuwa ni ukuta ingine. Tujenge ukuta, ukuta ulobomolewa chini naye adui. Sasa ukuta yenye mnajenga ni yenu. Uko smart. Thank you sir. Kesho atahakikisha amevaa vizuri ndio umuone umwambie tena. Si wewe ndio ulianza. Nafanya makosa ya kumwambia mara ya pili, ataenda avae tena na ataongeza. Soma usikie.
Inasema hivi, and you encourage or permit a familiarity
Ndio. You encourage, unaruhusu na una permit kitu kinaitwa familiarity.
which does not always accord with the exhortation of the apostle
Tulia. Na unakubaliana na jambo ambalo hata mitume walilipinga. Ehe.
to abstain from all appearance of evil.
Tulia.
Holding secret communications and flatteries with women, especially married women. Ndio Biblia ikatangulia kusema katika Methali 5 anzia mstari wake ni wa 18. Na usikuwe na haraka na hizo maandiko, ziko na maneno. Proverbs chapter 5 verses number 18. Ikiteremka polepole ama utaanzia 15.
Naam.
Soma.
Inasema hivi.
Ehe.
15 5 15 Mithali inasema, unywe maji ya birika lako mwenyewe,
Kunywa maji kwa birika yako mwenyewe,
na maji yenye kububujika katika kisima chako.
Kisima chako.
Je, chemichemi zako zitawanyike mbali?
Je, Hilo ni andiko ambalo Suleimani, nani ameandika hilo kitabu? Ni David ama ni Solomon? Solomon, eh? Unajua Solomon, kitu kama kuna kitu ilishangaza huyu the wisest man, nitakutobolea saa hii. Kama kuna kitu alielewa ukweli wote, the great controversy, kila kitu moja peke yake ilimsumbua. Takuonyesha baada ya kusoma hii. Endelea.
Inasema hivi.
Ndio.
Je, chemichemi zako zitawanyike mbali?
Ehe.
Na mito ya maji katika njia kuu?
Ndio.
Yawe yako mwenyewe peke yako.
Hey.
Wala si ya wageni pamoja nawe.
Soma.
Chemichemi yako ibarikiwe.
Chemichemi yako ibarikiwe, yani mke wako abarikiwe.
Nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Rudia hapo.
Nawe umfurahie mke wa ujana wako.
The reason as to why we are discouraging mtu wako na miaka 50 aanze kufuatana na msichana wa miaka 20. The reason, hautafurahia mke wa ujana wako. Wewe utakuwa na mambo mengine unataka kufanya na yeye anataka, yani ideas zenyu ni tofauti. Yeye anataka aende kukimbia kimbia, muende out kucheza cheza, wewe ndio unaenda, kazi yako inaanza kuanguka na yeye ndio yake inaanza kusimama. Hamtamachi hapo. Oh, mke wa ujana wako mtasumbuana bure. Waacha yule ako na miaka kidogo atafute mwenye amemwacha na miaka kidogo. That wide range gap italeta matatizo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ideas, ideologies na kitu kingine kinaitwa desires, wants. Wewe unapanga hesabu za vile biashara zitapanda na yeye anataka umpeleke out murukeruke ama muende swimo.
ama swimo
Anataka muende swimming. Wewe unaona mkielewana hapo, si ataanza kuconclude huyu jamaa hata hanipendi. Na sio kutaka kwako, desires zako ziko kwingine. Wewe ulioa mtu mwenye umri wake iko chini. Wewe kazi yako inaenda kuanguka na yake ndio inapanda. Oh sweetheart, but he loves me. Haya, si uvumilie basi. Akitoa magazeti kusoma, someni. Usimlazimishe aende swimming na hataki. Interest yake inaonyesha ya kwamba hayo mambo yalimpita. Ndio naona mngefaa muende pamoja kwa hayo mambo, itafika mahali muache. Mnaacha pamoja, si eti mwingine ameacha ndio mwingine anataka. Kwa mengine tutaongea kwenye semina tukiwa wanaume peke yetu. Sio msichana mdogo mwenye sasa ndio energy yake iko juu na yako inaenda kuisha. Oa mwenye mwenye zenu zinaisha pamoja. Wengine wanaenda kukunywa madawa ya kuongeza maneno mengine huko kwa Kasarani. Energy yake inaenda ikianguka, ameoa mwenye energy yake nayo iko juu. Watapelekana wapi?
Hakuna.
Hiyo Kasarani imechacha. We. Mwingine alipatikana huko amekufa huko kwa hoteli. Mnakumbuka? Ametafuta dawa ya kuingia Kasarani. Mnakumbuka?
Naam. Akapata huyo naye hapana.
Ule unajua ule naye hiyo ni dhambi. Nyinyi hamuoni hizi vitu zinafanyika duniani. Zamani watu walikuwa, miili ya watu iko imeharibika zamani. Leo usifanye kitu kama hicho. Tafuta mwenye nguvu zenu zitaisha pamoja. Bahati mbaya wewe yule mwenye nguvu zake ndio zinapanda na wewe yako inaisha. Utaona shida. Taenda kutembea na wengine huko nje. Utakufa mapema mzee. Ndio naona wanaume wanakufa haraka, wanaacha wanawake. Kwa nini? Za kupiga mahesabu. Mambo ya kifamilia ni mengi. Kuna makosa watu walifanya mwanzo na yanawakula mpaka mwisho. Alafu ipate kama shetani ameingilia kati hiyo ndoa yenu, hata nyinyi si watu wa kanisa, utakula hasara juu. Hujaona matajiri? Watu wako na pesa nyingi ni matajiri, lakini hana amani kwa familia. Ukianza kuangalia yeye ako na 50, mke wake ako na 24. Nini unatuambia? Hamwezi kupelekana. Their interests are totally different. Yule anataka kufanya investment, huyu anataka kwenda klabu kucheza cheza. Na huyu mzee hana hiyo time.
Sasa inabidi mwanamke aende kutafuta wale ambao wanaweza enda kucheza cheza na yeye. Anasema unajua ule mwanaume nilimuoa kwa sababu tu ya pesa, lakini interest yangu haiko kwake. He does not care, he does not take me out, he does not, he does not. Sikiliza wewe, tunasoma, umesoma hiyo ukamaliza eh?
Bado.
Proverbs chapter 5, endelea kusoma.
Inasema hivi, nawe umfurahie mke ujana wako.
Ndio. And rejoice in the wife of thy youth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si dhambi. Nitakuonyesha dada White anasema si dhambi. Hizo ndo vitu zinafanya familia inakuwa hai. Rejoicing with your wife. Amen.
Amina.
Tuko pamoja? Furahini pamoja na mke wako. Furahi na mke wako. Hiyo Biblia imeruhusu. Sasa wewe kazi yako ni Biblia kutoanga mafungu pia unakaa hivyo kwa nyumba. Zako ni quotation. Akileta chakula ina chumvi unatoa quotation. Ugali ya hivyo unafinya finya hivi kwa unatoa quotation. Na ulisoma vile dada White alisema wewe. Mke atakuwa analala anashangaa. Mambo ya quotation wacha hapa kanisani. Huko utasoma tu kidogo. Familia iwe sawa, lakini maandiko yanasema furahia. By the way, hakuna mtu anaoanga mke wake amhubirie. Kuna wanaume wako hapa anahubiria mke wake atikachi. Atikaa chini wewe. Kazi yako ni kutoa devotion ya asubuhi na jioni. Mambo ya kuhubiria mwanamke mnafanya kwa courtship. Huko kwa ndoa sio mahali pa kutoa sermon. Hata mimi ni pastor. Kwani ananitanga pastor kwa nyumba? Ati pasi kam. Mke wangu ananitanga pasi. Ati niaje pasi kunywa maji ya machungwa. Thubutu. Hawa wanijui kama pastor, hao wananijua kama baba yao. Dad. Sweetheart. Hiyo ndio majina ninaitwa. Si ati pasi. Pasi inaishia hapa kwa hii pulpit. Na tukienda kwa uwanja, hiyo inaishia hapo unless mtu anipigie pastor ako wapi ndiye atani. Lakini wao wananijua kama baba yao. Siwezi kumhubiria mke wangu. Tulifanya hiyo kwa courtship tukamaliza huko. Tukaelewana huko. Tukiingia kwa ndoa sasa hapa ni devotions, kukumbushana hivyo, si mhubiri. Makosa tunayofanya wanaume ni kuhubiria mke wako na unamlazimisha. Twende Adventist Home nikuonyeshe. Inasema katika kitabu kinaitwa AH 107.1. Unahubiria aje mke wako? How? Ati kaa hapa wewe, hujasikia hiyo sermon ya leo. Nini? Mutakosana hapo, hakuna siku atakusikia. Utakuwa unahubiria TV yako. Kama uko na paka ndio. 107 paragraph number 1 Adventist Home inasema hivi.
Niko hapo.
Sikieni.
Inasema, do not try to compel each other
Msijaribu kulazimishana
to do as you wish.
Kufanya vile unataka. Ati wewe hujasikia wana matengenezo tunafaa kuacha nyama. Hujasikia? Hujasikia vile roho ya unabii? Na huwezi kuhubiria mke wako, achana hiyo maneno. Ulimpata akikula nyama, sivyo? Kazi yako ni kutoa fungu kidogo, kumwelekeza, usimlazimishe. Si kama tunaelewana? Kwani ulimuoa akiwa msabato?
No.
Si alikuwa ametoka Sunday? Si yako na hatua zake, si atawacha?
Kabisa.
Wakati Mungu atakubali atawa.
Atawa.
Kumbuka, you are trying to protect your family, you also value your wife. In as much as hajatengeneza mambo ya afya, si ndio?
No.
Usimlazimishe. Wacha akunywe hivi vitu anakunywa. Wewe ishi maisha ya utakatifu. Kaa katika kweli, fundisha, kumbusha, mlete kwenye seminars. Lakini leo nabii anasema do not try to compel each other to do as you please or as you want.
You cannot do this and retain each other's love.
Hauwezi kumlazimisha mke wako kufanya vile unataka na bado akupende vile ambavyo Biblia inasema.
Inasema,
Atakuona kama askari. Endelea.
a manifestation of self will destroy the peace and happiness of the home.
Tulia. Kwa hivyo kama mimi mwanaume kuna kitu nataka mke wangu aweze kufanya, sitamlazimisha. Hata kama ni ukweli. Ninaweza muonyesha lakini siwezi kumlazimisha.
Kumlazimisha.
Mwingine tukiwa kule Isinya zamani, wacha nitaje hili jambo.
Alioa mwanamke ambaye si msabato, baadaye mwanamke aliamini. Unajua mwanaume akiamini baadaye, msichana anasema wacha tu mama, si msichana ni mama. Akasema wacha tuende hiyo kanisa mume wangu amepata. Si wakaenda. Mama hata hajui mambo mengi. Sasa siku moja Friday jioni, mama si anajua ni sabato, acha nijiandae kesho ni sabato. Akatoka kazini akiwa amechelewa, akaingia akiwa anajiandaa andaa, anapika machapati pale, ameweka maharagwe inachemka. Masaa imeenda mpaka jua imetua, maharage bado haijaiva ndani ya karanga, akikamata machapati na pande ya kipi. Amesukuma machapati bwana, ametoa jasho, watoto wamsumbua, mzee amefika. Ambia aya. Na unajua ni compound ambayo iko na manyumba eh? Mama anapikia hapo nje. Unajua vile mzee alifanya? Mzee alianza kelele na hapo, akasema uwe unapika sabato. Unajua ni saa ngapi wewe? Akaenda kutoa roho nabii, Testimonies for the Church. Mahali inasema let every preparations be done on the preparation day on Friday. Akaanza kumhubiria hapo. Akamsomea roho nabii na ni nyingi. Baada ya kumsomea, mzee alichukua chapati zote akaenda hapo kwa gate akamwaga huko nje. Na akarudi akachukua sufuria ya maharage, tena akamwaga huko. Akasema nisikuone ukipika hapa tena, hiyo chakula tukuli na tunakaa njaa, ndio ujue sabato ni ya Mungu. Unajua wazee wa kanisa walipigiwa simu na majirani. Wazee wa kanisa ya Isinya SDA wanajulikana, ako na influence. Akapigiwa simu. Hebu kujeni muangalie vile mshiriki wenu wanafanya hapa. Amemwaga chakula yote, anasema ni sabato. Na watu wewe, hao watu utawahubiria watakuamini tena? I am telling you the truth. Tunashauriwa katika leo nabii, do not compel her. Msilazimishe. Wewe kama uko na mtazamo fulani, usimlazimishe mke wako. Haiwezi kudumu upendo tena wakati ambapo watu wataanza kutumia force. Nataka peleke watoto shule hii. Unajua wewe, mimi ndio kichwa ya hivi. Inaitwa reasoning together. Inasaidia. Reasoning together inasaidia. Hapa katika kitabu ambacho tumekisoma kinasema do not try. Endelea, hujamaliza. Gentle in action.
Ndio hiyo.
Inasema be kind in speech.
Inasema hivi, let not your married life be one of the contention.
Maisha yako ya ndoa isiwe ya mvutano.
If you do, you will both be unhappy.
Mkifanya kuwa ni mvutano kwa hiyo nyumba, hamtakuwa na furaha.
Be kind in speech and gentle in action.
Katika nyumba yako mzee, be kind in speech and gentle in your actions. Twende.
Giving up your own wishes.
Wachana na wishes zako.
Watch well your words,
Tazama vizuri maneno unayoyatoa.
for they have a powerful influence for good or for ill.
Unaona? Yako na influence. Mimi baba yangu hajakunywa pombe hata siku moja, na yeye si Mwadventista wa Sabato. Lakini baba yangu aliniambia maneno ya wisdom nilipokuwa ninaoa mwaka wa 2012. Akaniambia, kijana yangu, usiwahi kupiga mke wako. Saa zingine kuna kuaga na hasira eh? Nasikia baba yangu ajui mimi nimesoma soma vitabu eh? Lakini namsikiza, unajua ako na hekima. Ananiambia hata kama umepata hasira, toka nje, enda utembee huko, tembea mpaka jioni, ukirudi hasira imepoa, alafu huyo ni baba yangu. Amina. Aliniambia hayo maneno, sijawahi kusahau mpaka leo. Ananiambia ile siku utainua mkono wako upige mke wako, alafu huyo mke wako agundue uko na secret communication na mwanamke mwingine, utamuua mapema. Mzee, hata umpeleke Wilson Airport, mpande ndege mwende Mombasa, mrudi, mkiendanga mkirudi, hawezi kusahau ile kofi ulimtandika. Hakuna siku atasahau. So there are actions which are better if you have never participated in them. They have a long lasting impression. Hata ile siku utasimama sasa wewe ndio unatoa hapa sermon na mke wako uko pale, hata kusikiza. Hata nakumbuka vile mkono ya left iliruka ikamtandika kofi. Karibu walikuwa wanatumwa Zayuni. Hiyo ndiyo atakuwa anakumbuka. So leo nabii imetu cancel. Ndio unaona katika Biblia Tunaambiwa.
Acha nimalize.
Maliza.
Inasema hivi, allow no sharpness to come into your voices.
Ndio. Usiruhusu maneno makali yatoke katika kinywa chako. Your voice sharpness. Ngoja. Na wewe nilikuambianga na ninakuambianga na siku zote ninakuambia na angalia sana nini? Ni nini? Sharpness. Allow not those sharp words to come out of your voices as a man.
Inaendelea kusema, bring into your united life in the fragrance of Christ likeness.
Ndio. Kaeni katika tabia ya Kristo. Imeisha?
Naam.
Asante. Kuna andiko ambalo tunasomanga sana kwa uwanja ya Ayubu. Unajua ni Ayubu ngapi?
23.
31:1. Wacha turudi kwa secret affairs. Wacha turudi hapo kwa secret communications, Na kutumia wanawake pesa na simu yako.
Naam.
Enjoy your lunch. Ni kidogo tu, but appreciate. Feel appreciated. Whoa, you have a kind heart. Okay. Kind heart. Nikuulize, wakati mume wake ataanza kupitia messages zake, akute mke wake alikuambia you have a kind heart. Wewe unaona simu hiyo next itatoka kwa nani? Wakati fraka zitakuwa kwa hiyo nyumba. Simu zitatoka kwa mume wake na ni wewe utatafutwa. Wewe mwenyewe uko na kind heart na yeye hana. Kwa hivyo to avoid those things, avoid giving ladies money. Wacha hiyo maneno. Ati unajua ni kidogo tu, ni soda, kunywa soda. Nini? Soda gani? Si mume wake amnunulie soda. Am I shouting?
No.
Na kama mtu anagombana? Niko sawa?
Kabisa.
Mnielewe, si ndio? Unajua hizi vitu naona ni dhambi ambazo zinasumbua watu. Ati wewe, yeah, you have a kind heart, aki Mungu akubariki. Your kindness, aki. You are very kind. Welcome again and again. Unamwambia welcome again and again kama nani? Soma maandiko.
Inasema hivi, nilifanya agano na macho yangu,
Ndio. I have made a covenant with mine eyes.
basi nawezaje kumwangalia msichana?
How can I give my... In fact, hiyo word haizungumzi tu kuangalia ati macho hivi. It is focusing on attention. How can you give your attention to another lady or another woman? That is the sin of this corrupt world. Hiyo ndiyo dhambi ya kizazi cha mwisho. Umeoa lakini unapatia mwanamke mwingine your attention. Na nielewa? Hiyo ndiyo dhambi ya kizazi hiki. Mungu akasema roho yangu haitashindana tena na mwanadamu. Maisha, miaka yake itakuwa miaka 120. Akaona wana wa Mungu wakiwatamani na kuwapenda binti za dunia. Niwaulize swali, hao wana wa Mungu walikuwa na wake zao? Walikuwa nao? Nisomee Numbers 25 verse 1. Numbers chapter 25 and verses number 1.
Inasema hivi,
Ngoja. Na wale ambao wanasoma Spirit of Prophecy, kuna kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets. Amen? Andika mahali, hizo ni homework za kusoma, eh? Unajua kuna watu wamesoma lakini vizuri tunazipitia tena, eh? Kuna topic inaitwa Apostasy at Jordan. Ati nini?
apostasy.
Jaribu kusoma hiyo topic. Hiyo topic inazungumzia the power of women in the last days, na vile ambavyo watu wa Mungu wataingia katika mtego na nguvu za kike, wanawake. Si hao watu wa nomino watatusumbua. It is the power of a woman, eh? Aki, nice man, you are very nice. Whoa. Just sunibaye tu lunch ya 200. Jaribu kukuja kwangu wewe, utaenda mbio kama farasi ambayo imeumwa na nyoka. Watu elewe.
Naam.
Swali ya kwanza nitakuuliza, mume wako hayuko? Na kama yuko, si akununulie lunch? Si kazi ya mwanaume ni kutunza mke wake? Wewe umekosaje lunch? Unaomba mwanaume mwingine lunch ya 200 na mume wako yuko? Matatizo kweli. Nikuulize nyinyi wazee, wewe unaweza ruhusu mke wako itishe mwanaume mwingine lunch ya 200?
Kwani wewe uko wapi? Why did you marry in the first place? Vitu zingine ni aibu hata zisitajwe. Mke wako anaitisha mwanaume mwingine lunch ya 100, aje, why? And you are there. Si akupigie wewe, inamaanisha kwamba huyo mwanamke hata hana imani na wewe kwanza. Hiyo mahali amefika anaitisha lunch kwa mwanaume mwingine, inamaanisha hayuko free na wewe. Na hiyo ni nyinyi mtajadili, mko hapa. Mic nikiwapatia mwanze kufungua hiyo mic. Ngoja kidogo. Tutafanya contribution, maana tunasaidia hata watu wenye wako kwa YouTube. Dhambi ya zinaa imekuwa nyingi kwa sababu ya hivi vitu kidogo kidogo, eh? Nisaidie lunch, haki nisaidie fare leo, naona ni kama nakwama kwa nyumba. Si uko na bwana yako akupatie. Kama hajakupatia tembea. Na ukitaka kwangu, shika namba ya mke wangu, mwambie hiyo vitu unaniambia. Ah, no, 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 just okay, forget about it. Unaona? I forget about what? Si ulikuwa unataka pesa, tena forget about it. Maana umesikia nimeintroduce mke wangu, uongee na yeye. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana kanisa? Mtumishi, unasoma wapi?
Hesabu 25.
Anzia mstari wa kwanza.
Inasema hivi: Basi Israeli akakaa Shitimu.
Ndio. Israeli akakaa mahali inaitwa Shittim.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Wana wa Israeli wenyewe wanaume wakaanza kupendezwa na macho, wakaanza kutumia flattery words, wakaanza kuzini na wanawake wa Moab. Ehe.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani.
Nani walialikana?
Wana wa Israeli.
Wewe soma tena.
Inasema hivi: Basi Israeli akakaa Shitimu.
Ehe. Ndio.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Ilianza aje? Endelea.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani.
Ni nani walitoa mwaliko? Wanawake. Hao ndio wako na speech, enticing words. Ndio unaona mwanaume amefika mpaka kwa lodging anashangaa, na nimefika aje hapa yenyewe? Hajui. Hata ukimuuliza umefika aje hana habari. Unaona hao wenye wanapatikana kwa hii lodging, hajui vile alifika hapo. I am telling you the truth. Wanapoalikwa na maneno, ndio naona Biblia inasema usiruhusu maneno yake matamu yanayodondoka kama asali ya kukamate, usiruhusu. Hawajui vile walifika hapo. Maandiko yanasema wanawake wa dunia wakawaalika. Inamaanisha hiyo verse peke yake inatuambia nini? There is power in the words of women. Do not underestimate them. Ndio naona sisi kama wahubiri na watumishi tunaambiwa hivi na wanaume wote, usi underestimate mwanamke yeyote yule. Unasikia hiyo? Do not underestimate. Utajipata kwenye dhambi bila wewe kujua. So walipoalikwa wakaenda sadakani. Endelea usikie.
Sadaka walizowachinjia miungu yao.
Ndio.
Watu wakala chakula.
Walialikwa na wanawake. Wanawake wakatengeneza manyumba yao vizuri, wakapiga marashi, wakaweka mataa zile zinawaka waka zikizima, zile zinasema tuko na hatuko, tuko hatuko, tuko hatuko, hizo mataa zile ambazo zinazunguka. Wakatengeneza nyumba zao vizuri, wakawaalika wanaume waje kwenye sadaka ya kula na kunywa. Wanaume wakaingia and they fell a prey. Mzee wa kanisa, huyo mama amesema ako na shida kwake, unaenda kutembea huko kama nani? Na uko peke yako? Si kanisa iko na wanawake wengine? Si tupange timu ya wanawake waende. Wewe ulienda kama nani? Na ujue huyo mama pengine hata ni mjane, mume wake alikufa hajaoleka, ama ni single lady, si ndio? Ama ako na mume wa, lakini amekualika, kuna shida. Na wewe pia unaenda unakaa, unaanza kupiga story. Yes, nimekuja kuleta maombi. Bwana atakusaidia usijali. Na anaingia kwa jikoni kabisa anakupikia. Ah, mtumishi wa Mungu hawezi kuja kwa nyumba yangu na akose kukula. Hata unasikia tumbo yako inaanza kupa, wacha apike basi ndio tu nini tuombe. Apike. Shetani na malaika zake wanaitana kutoka Asia. Kujeni kuna jamaa anaingia kwa shida, kujeni muone. Wanaitana kutoka South America, Brazil, kila mahali wanakuja hapo. Ojeni muone maneno. Si umesema ukule kwanza ndio mwanze huduma, si ndio? Ni wewe ni mzee wa kanisa.
Si umealikwa? Si wewe ulijua huyo ni single lady? Si ulijua huyo mama ni mjane? Na si wewe umeenda? Nitafutie andiko kwa Biblia inasema wanakula kwa nyumba za wajane. Tafutia hiyo andiko. Kuna watu walifanya hizo dhambi kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Na Biblia imeandika katika Agano Jipya wanaingia kukula kwa nyumba za wajane. Iko. Mzee, usikule kwa nyumba za wajane na bwana yake hayuko na uko peke yako. Biblia imekataa. Utakula ukule kama umekulanga na umekula. Kama ni mwenye kunielewa. Tafuta hiyo andiko. Inasema wanakula kwa nyumba za wajane. Ndio hii. Si ndio hii? Inasema katika kitabu cha Luke chapter 20. Luke chapter 20 verses number 47 ama Matthew 23 verse 14. Na hao walikuwa, soma Matthew 23 verse 14 ndio nzuri. Hao ni viongozi wa dini. Na wanajua kabisa huyu mama ni mjane na unaenda huko kukula ati akupikie ndio ufanye huduma. Utakula chapati zingine hapo usikie, eh? Nasikia macho inaitisha itisha ka usingizi. Kidogo kidogo usikie hata anaweza kutoa message kidogo kabla ya huduma, alafu ndio uende nyumbani. Malaika wanakaribia wa giza na wale wengine ambao ni wa nuru wanakaribia kabisa. Wale wanaitwa recording angels pia wako standby na vitabu. Nataka kuanza kuandika matukio. Baada ya kupika anakuletea maji ya machungwa. Ati wewe mzee wa kanisa teremsha na hii maji ya machungwa. Unakunywa kitu baridi bwana, hujawahi kunywa hata kwako. Sikia imeteremka kwa inaitwa nini? Kwa mishipa yako na fuonde zako. Wewe unajua. Imeingia kila, yani unasikia mzuri. Shetani ni mjinga. Usiende kwa wajane, mjane. Usiende peke yako, chukua wazee wengine, kanisa lihusike. Amina. Twende andiko linasemaje?
23:14 Mathayo inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Inasema ndio hao ni watu wa dini, viongozi wengine hata ni wahubiri. Ndio.
wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane,
Ndio. Wanaenda kukula kwa nyumba za wajane.
na kwa unafiki mnasali sana sala ndefu.
Wakishakula kwa nyumba za wajane na kufanya vitu vyao huko vituko, wanaenda kudai wanasali maombi marefu.
Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Tulia. Kwani kuna shida ya kukula kwa wajane? Ni nini ingine walikuwa wanafanya huko kwa wajane mkiangalia? Usisome tu andiko na iachie hapo. Lazima kuna shida ya kukula kwa mjane. Si unaona wanakula kwa wajane alafu wanakuja kutoa maombi mengi. Connect the dots. Wewe unaona nini ilikuwa inafanyika hapo kwa wajane? Wanakuja kufunikia na maombi.
Maombi ndefu.
Eh? Weka KJV. Weka KJV. Na msisahau hao ni priests. Flattery words. The first step will lead to the second one, the third utajipata kwa shida. Utajipata kwa dhambi ambayo haukupangia. Soma.
Kitabu ni kile cha Mathayo.
Woe unto you scribes and Pharisees, verses number 14.
Inasema hivi,
You endeavor, you haya we, tuende.
Woe unto you scribes and Pharisees,
Sikiliza hiyo, sikiliza hiyo. Ati wanafanya nini? Twende, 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 twende.
hypocrites,
You do what?
For ye devour widows' houses.
Wewe, you devour.
Niendelee.
Tunatafakari hiyo neno la Kiingereza kudevour, mnararua. Tulikuwa bado tunaitafakari. Wanajifanya na hiyo makazi yao marefu ni watu wa dini, lakini wakiingia kwa wajane wanakula mara mbili, kama unanielewa. They devour. Wanararua kule kwa wajane. Alafu wanakuja kufunikia na maombi marefu. Saa zingine mimi Dada White alitukanya mambo mengi kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuachane na maombi marefu. Maombi marefu tuombeni huko kwa closet, eh? Unajua closet? Closet ni kwako nyumbani saa 8 usiku, saa 9 amuka. Omba masaa mangapi? Hapa unaenda straight to the point. Watu watakushangaa.
Hiyo ndio kitu kilifanya tukatoka makanisa ya Sunday. Nashangaa watu wanaomba aje. Kila mtu aongee na Mungu wake. Unasikia mama mwingine anaongea vile bwana yake amemchapa usiku. Na watu wanasikia nini unaambia watu? Anaongea mpaka Kikuyu, anaomba kwa Kikuyu na anaomba vile bwana yake amemtandika uppercut. Shindwa ni nini inaendelea? Eh? Sasa hapo maandiko yametukataza wasiingie katika nyumba za wajane, nyumba za wanawake ambao hawajaoleka, wacha wakae kivyao. Katika kanisa moja, nikupatie kisa wewe ujui. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaenda kuoa msichana mwingine, na mko hapa, hata nyinyi mnakaa hapa, wana vijana ambao hamujaoa. Ati ameenda huko, ati msichana ametembelea yeye. Yeye ndiye ameenda kutembea kwa msichana. Watu wana joke. Ati sasa ati ameonekana akitoka huko asubuhi. Ati wewe ni nini? Mmeshaoana? Ati hapana. Ati hakuna kitu imefanyika. Ni nini? Hakuna kitu imefanyika. Ati nililala tu kwa kiti. Niliona nimechelewa nikalala kwa kiti. Ati alilala kwa kiti. Ule mwingine alilala kwa kitanda. Aya, tukamuuliza hivi, aya, tupatie recording ya usiku mzima. CCTV. Hana. Tutajua aje? Aya, tulipia ndege ya rocket tuende mbinguni tuulize malaika. Hana pesa. Haya, tutajuaje sisi ulilala kwa kiti? Tushawishi. Ukisoma ndani ya Biblia, sikiliza, ninaongea na wanaume. Hebu mtumishi, hebu rudi hapa rudi kwa kitabu kinaitwa angalia TSB 249.3.
TSB.
Unajua
2
249.3, unajua katika ancient Israel ilikuwa ni makosa, eh? Hakuna mtu mwenye alipatikana kwa nyumba ya mwanaume mwingine alienda huru. Hakuishi. Alipigwa mawe. Violating the seventh commandment was a serious and grievous sin. Na ile Numbers 25 hujamaliza, eh? Soma hiyo urudi Numbers 25.
Inasema hivi.
Inasema
those who anciently committed these sins
wale ambao zamani walitenda dhambi ya kuvunja amri ya saba, uzinifu,
were taken without the camp and stoned to death.
Walitolewa nje ya kambi wakapigwa mawe hata wakafa.
Temporary and eternal death was their doom.
Eternal death was their doom.
And because the penalty of stoning to death is abolished,
Na leo kwa sababu penalty hiyo ya kupigwa mawe mpaka ufe iliondolewa,
this sin is indulged in beyond measure.
Leo inakuwa indulged beyond measure.
And is thought to be a small offense.
Na watu wanafikiria ni dhambi ndo
Dhambi kidogo.
Ati wewe kwa akili zako unafikiria. Sikiliza, Paulo alisema aliyeunganishwa na kahaba ni mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Kwanza kuna andiko huwa linatisha kwa Biblia, inasema kila dhambi atendaye mtu ni nje ya mwili wake. Tafuta Wakorintho wa kwanza 6. 1 Corinthians chapter 6. Wewe unangojea uende kwa lodging. Hiyo dhambi inaanza na flatteries kwenye WhatsApp messages zako. Hi darling, umeshindaje leo dear? Aki wewe, wacha hizo. Ah, kwani unaogopa ukiitwa darling? Ama bwana yako akuitangi darling, darling? Alafu anaweka emoji ya kucheka. Na ashaweka emoji ya kucheka, hiyo vitu inamfurahisha. Hata wewe unatoa yako. Hata wewe unaweka ya kucheka. Alafu na ni mzee wa kanisa, ama hata kama si mzee wa kanisa ni mtumishi, naye anaandika yake. Ama ni kama hujaguswa kwa muda mrefu, ni kama hapa anacheka. And by the way, husband yako ulisema anafanya wapi kazi? Ah, hata huyo anaendeshanga matrela hata hayuko. Whoa, I pity you, I pity you. Unajua wanaongea na malaika wanaandika. Uzuri wa malaika ni kuandika kila kitu, unaandika na wao wanaandika. Unaandika na yeye. Unaandika, wewe unadhania mko wawili, lakini malaika wa Mungu nao wanaandika. Oh, I pity you dear. Basi inakaa umekauka sana hapo. Oh, wewe acha, stop it.
Wow, I stop it. Ah, sawa, wacha nikusamehe kwa leo. Lakini siku nyingine nitakuuliza kwa undani mambo mengine. Mtu alinionyesha conversation kati ya mtumishi mmoja sitamtaja na mwanamke. Nilishtuka sana. Si wetu. Nilishtuka ati anauliza mwanamke single, how dare you? Unaanza aje? How do you begin asking a lady such? Mtumishi, mambo mengine hata yanafaa kutuweka hata uoga. How do you begin asking a single lady? Ni miaka ngapi saa hii? How do you manage without it for many years like this? Hiyo vitu unaanzaje kuuliza mwanamke? How? How do you be? Na mimi nakwambia ukweli, mtu amenionyesha simu. Those cases were very rampant. Mimi nikasema hii kitu itatumaliza. Itamaliza watu, itamaliza watu, itamaliza wahubiri. Unauliza aje mwanamke miaka hii ati anafeel aje miaka 15 na yeye ni single? How do you begin asking? Inamaanisha hata wewe ujumbe wa malaika wa kwanza haiko ndani yako. Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. You do not have the fear of God. Kuna maneno yanatoka katika kinywa chako, wewe unafikiria unaongea na mwanamke mkiwa wawili. Malaika wanarekodi zote. Unamuuliza kama nani? Ulitaka kutoa services zako, wewe ni nani? Why are you asking? Ukisikia mtu anauliza hii koti yako ulifua lini mwisho, unasikiaje hii koti ikiwa chafu? Nia yako ni gani? Si unataka ikaoshwe? Mnaniangalia? Kuna vitu naweza ongea hapa, ni vile naangalia angalia watoto hapa, cha tulinde akili zao kidogo. Vile wengine wako kwa mambo ya YouTube wananisaidia. Wanaume wengine hawana adabu kabisa. How do you begin such conversations in the fear of God? Na unadai wewe ni mhubiri ujumbe wa malaika watatu. Unaanzaje kuongea na mwanamke vitu kama hizo? Na ukishaanza kuongea na ukianza hiyo, huyo ni rahisi kulala naye. Dakika mbili, dakika mbili. 2 minutes, shetani sio mjinga. Refrain from words which you do not want angels to record in the heavenly books. Chana nayo. Akasema Ayubu, ninawezaje kumwangalia mwanamke? How do you give attention to other ladies? Na hiyo ndio vitu wahubiri wa makanisa ya Sunday wanafanya, eh? Ati pastor ako kwa ofisi anafanya counseling, eh? Mwanamke amekuja, ah, usilie, eh? Si amuragi kanyari anashika shika msichana na hapa. Usilie, wacha baby, itaisha tu. Itaisha aje? Una mrabrabu hivi anasikia mzuri. Siku nyingine niliona ana dance kwa kanisa yake kule akikula nyama choma. Alafu hiyo ndio ako na mwanamke kwa ofisi ati ana cancel yeye wakiwa wawili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huo. Msiba. Mambo ingine nafaa niongee mchana kutwa. Niko karibu kufungua hii kiwanja watu waongee. Hata nyinyi wanawake mko hapa, ongeeni, uliza swali tuchangie hii mada. Maana watu wanatufuatilia kwenye YouTube. Mtumishi.
Naam.
Kuna kitu dada White anaongea kuhusu openness, truthfulness, kuongea ukweli kwa moyo wa. Na nikakwambia asubuhi, mwanaume sikiliza, kama wewe unataka kusaidia mwanamke yeyote, yeyote, haijalishi ima mlisoma na yeye zamani yako kwa shida, ima ni kazini yako mwingine alipoteanga na huko mke wako hajui, ima ni jirani yenu mlikaa na wao zamani na ni msichana unataka kusaidia na yeye, si wewe uko na clean heart. Ambia mke wako, hapa kuna msichana fulani na anaitwa fulani fulani, ndio hii namba yake, tunataka tumsaidie. Wakati hautafanya hivyo wewe, akuje kugundua baadaye, alafu wewe pia ujielewi kwa hiyo nyumba, unaingia na unaweza kukorofishana na mke wako, na akuje agundue kuna mwingine unaongea na yeye vizuri. Ah, my friend, ndio mwanzo wa mwisho wako. Hakuna siku mke wako atakuamini tena, hakuna. Hakuna. Mtumishi.
Naam.
Kidogo kuna andiko moja nataka nisome ndio nifungue kiwanja. Sikilizeni watu wa Mungu. Kuna vitu nimetaja taja, eh? Nataka kuongea kuhusu truthfulness, eh?
How open should you be with your wife, eh? Wanaume mko hapa. Ile mambo ya M-Pesa ingia hapo na wao ndio watachangia. Na pin. Siri zako ziko na nani? Yesu. Kwa hivyo ni Yesu anakupikia kwa nyumba, eh? Kuna statement moja katika Adventist Home. Nataka tujenge mada nisikie na nyinyi mnasemaje. Amina. There's a statement inasema let not the husband keep anything from the wife, eh? Taka, alafu akisema that anything, extent yake iko wapi? Nyinyi ndio mtanisaidia. Wacha nijaribu kuitafuta, eh? Nisaidie ni wengine wako na spirit of prophecy. Sikuwa nime prepare prior, eh?
At let.
Let not the husband keep anything, eh? Sijui kama itakuja hivyo. Inasema katika kitabu kinaitwa, I think iko kwa topic inaitwa The Inner Circle. Inasema can the husband and wife divide the interests of their home life? Acha nione. Ndio hiyo 177.1. Wacha niwekee kwenye YouTube. Ah, hiyo ni chapter 27, very powerful, eh? Amen. Wacha niwekee Wesley aweke kwenye screen. Ama unaweza ipata? Nikuwekee? Wacha, hiyo ni Counsels, hiyo ni Adventist Home page. Nimesema page 177 paragraph. Paragraph yake ni ya kwanza. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mlipokuwa mnaoana tulikuwa sisi. Haya, jipange. Sisi hatukukua. Si wewe ndio ulichagua yeye ukamuita bestie. Hi girl, you look nice. Si ulikuwa unamflata? Kampeleka out kamnunua chipo ya 20 bob zamani hizo. Haukuwa mwana matengenezo? Si mlikula chips na kuku na soda huko tao. Baadaye
Alikuja kufua kabati
ukamharibu akili, ukamuondoa kwa mama yake akakufuata. Sasa mmeoana miaka hizo mmeoana. Sikiliza, sisi hatukukua. Hata mimi nikioa mke wangu nyinyi hamukukua, si ndio?
kabisa.
Haya, soma usikie, lakini wewe ukioa nilikuwa. Barikiwa mtumishi, twende.
Inasema hivi, there is a sacred circle around every family.
Ehe. Kuna mviringo ambao ni mtakatifu unaozingira kila familia. Yangu ipo, yako ipo, inaitwa sako.
Kabisa.
Hiyo sikiliza dada White, wewe kama unacheza cheza tuli, wewe huko nyuma sikiliza. There is a sacred circle that surrounds every family. Ehe.
Inasema which should be preserved.
Na hiyo circle inafaa ilindwe na watu wawili. Ehe.
No other one has any right in that sacred circle.
Unaona hao wanawake unaflata na wao huko nje, they have no right. Your wife is number one. Those ladies have no right in that family circle. Hata mama yako, hata ndugu zako. Ati ndugu zako wamekuja kuishi kwako, ati wanavaa manguo zako na ala, bibi yako anakwambia sasa hawa wanavaa nguo zako, ati hao ni brother zangu wewe. Wao na wewe nani alikuja wa kwanza? Ana akili. Ati anaambia mke wake, ati ndugu zangu huwezi kunitanganisha mimi na ndugu zangu. Those are my brothers. Amekunywa pombe na akaongeza na bangi tatu. Anaambia mke wake ati hao ni ndugu zake ndio wako na right. Ati those are my coats and my coats are my brother's coats. Let them alone as long as hawajaiba, wachana na wao. Wewe unataka mke wako akuheshimu aje? Si wewe umeheshimu watu wa familia yenu kuliko mke wako. Na Yesu alisema mtakuwa mwili mmoja.
Moja.
Sasa dada White anasema kuna sacred circle ambayo mtu mwingine hafai kuingia hapo. Endelea.
The husband and wife should be all to each other.
The husband, mwanaume na mwanamke should
Should be all to each other.
Should be all to each other. Wanafaa kuwa vyote kwa kila mmoja wao.
The wife should have no secrets to keep from her husband.
Rudia.
The wife should have no secret to keep from her husband.
Mwanamke asiwe na siri ambazo amemfichia mume wake,
And let others know.
na awache wengine wajue.
And the husband should have no secret to keep from his wife.
Na mwanaume hafai kuwa na siri sijui kama M-Pesa pin inaingia kwa hizo siri.
Inaingia hapo.
Nambari yako ya siri. Hiyo ni siri.
Hiyo ni secret.
Password. Personal identification number, PIN. Personal siri. Hebu rudia sasa, juu tushasoma hiyo tumejua siri. Rudia tena hapo. And there.
Inasema hivi. Inasema and the husband should have no secrets.
The husband should have no secrets.
Sio secret, secrets.
Ni mingi. Sasa wewe ndio utatuambia kama Ellen White ya kusema PIN iko hapo. Endelea.
To keep from his wife to relate to others.
Alafu anaambia wengine, twende.
The heart of his wife should be the grave for the faults of the husband.
Umesikia hiyo kitu nilikuwa nasema hapa? Moyo wa mke wake unafaa kuwa ndio shimo anajaza na anazika matatizo yao, matatizo ya mume wake anayaweka hapo kwa moyo wake, asiambie mtu. Mwanamke mwenye hekima aambii mtu matatizo ya mume Mengine tutaongea kwenye semina wakati hao vijana wadogo hawapo.
Mume wake.
Na nisikia Felix, mengine tutaongea tukiwa sisi watu wazima peke yetu. Kuna wanawake wengine hawana adabu. Hata kwa nini huyo mume wako hata kwenu waendangi? Kwa nini? Piga hesabu mdomo yako. Geuka, ambia jirani yako, mdomo yako imefanya mume wako aendangi kwenu. Mdomo yako. Watu wenu wote wamejua mume wako in and out. Wanawake wengine hawana heshima jameni. Mungu atawahukumu. Unajua kama hukutaka kuishi na huyo mwanaume ungemwacha kitambo. Ulimkubali katika weaknesses zake umsaidie, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo maandiko yanasema unafaa kumpenda kwa hali zote. Hizo weakness yako nazo zinafaa kuwa kwa kifua yako wewe, maana ninalalanga kwa kifua yako. Wacha zikae hapo, msaidie wewe. Wewe unachukua weaknesses za mume wako unaambia ndugu zako, unaongea hata na mama yako mambo ya familia, mambo ya sijui kama mnanielewa. Hizi vitu naona zinaniumiza akili. Watu wengine ni wajinga kiasi gani na ni wana matengenezo. Unaongeaje na mama yako mambo ya mume wako ya huko ndani, mnaongea mami, hata unajua hata iko kimwanaume ikio. Ndio unaona aendangi kwenu. Hakuna siku atakanyaga huko. Akiingia tu kwa gate, kila mtu ashamuona. Ah, hata ndio kile kimzee. Wanakujua A mpaka Z. Kwa nini? Mke wako amekusema kwao nyumbani. Wanaume wengine wameishia Nairobi, hajawahi kwenda kwa kina mke wake na hata kanyaga. Kwa nini? Alisemwa vibaya na nani? Na mke wake. Alienda akamzungumza huko, akapeana A to Z mambo ya kwao. The family circle was broken. Alileta watu wa kwao katika familia yake akavunja. That can never be broken, can never be amended. Wengine wanasema we repair broken eggs. Hii haiwezi. Hakuna pole unaweza kupiga itarekebisha hiyo. Hakuna simiti gunia ngapi na maji unaweza jenga hiyo ukuta tena. It is broken forever. So it is better not to speak other words. Ni vizuri usije ukafanya hatua hizo, na Mungu atakuhukumu. Kwa hivyo wanawake ambao hamjaoleka, piga hesabu sana kabla hujaingia kwa hiyo ndoa. Uko tayari kulinda huyo mzee? Come may, come what, mlinde. Na wewe mwanaume, mlinde huyo mwanamke katika hizo mambo alizo nazo, those weaknesses. Haogi. Kwa nini ndugu zako wajue mke wako haogangi? Why? Si hata leo ni Sabato asubuhi. Kwa nini watu wengine wajue mke wako haogangi? Why? Sio ni mambo yenu. Hey, kuna wengine haogangi, lakini kwa nini watu wajue? Sio ni mke wako. It is you to guide, guard na kumlinda na kumsaidia.
Hajamaliza quotation. Wanaume sikilizeni hiyo quotation hatujaimaliza. Ndio niwafungulie muongee. Mtumishi, endelea nayo quotation inaitwa The Family Circle.
Naam. Inasema hivi.
Ngoja, hii kitu inaniumiza moyo. Kwa nini wewe umeruhusu ndugu zako wameingia kwa family circle yenu? Why? Kwa nini mama yako anaongea vibaya kuhusu mke wako na wewe uko hapo? Ulimuingiza ingiza aje kwa hiyo sako au? Unajua siku hizi kijana yangu umepotea, ama ni huyo msichana ya Kimeru ulioa? Soma hiyo kitu.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema and the heart of the husband,
The heart of the husband,
the grave of his wife's faults.
Inafaa kuwa ndio shimo kaburi ya majaribu yote, faults.
Never,
Makosa. Makosa yote ya mke wako inafaa kuwa kwenye kifua chako wewe mwenyewe. Never.
Never should either party indulge in a joke at the expense of others' feelings.
Umesikia hiyo? Never should you indulge in a joke ambayo itafanya mwingine feelings zake
zipande.
Zipande. Jokes. Yeye mwingine anatusi mke wake. Na wewe hizi viatu zako zimeparara ama uko na mguu zote za left. Hapa anacheka. Kurudi hivi mke wake amejam. Unaambia je mke wako uko na miguu zote za left? Nito jokes. Umetusi mke wako na unacheka kwa nyumba. Umecheka mpaka karibu unatoa hata machozi. Ukirudi hivi amekasirika. Ukienda urudi unaona anakunja mabagi anataka kuenda. Ati darling, it was just a joke. Usiende jameni. You are the only bean in my githeri. Unajua wewe ndio afya yangu. Unajua jameni usiniache sweetheart. Nini? Ne. Naitwa jokes. Ndio vitu dada White amezungumzia. Kwa hiyo mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Wapendwa sikilizeni. Biblia inaposema enyi wanaume wapendeni wake zenu. Kuanzia mimi ambaye ninafundisha hapa. Unajua mimi nawahubiria na hata mimi najihubiria, sivyo? Ama mlidhania nawahubiria nyinyi tu? Si hata mimi najihubiria. Najihubiria. Biblia inasema neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Hata mimi inanikata na inawaka. Kwa hivyo hii message si ati ni yenu, hata ni yangu. Na ni ya watu wote ambao wanasikiliza, kwa sababu jamii zimeharibika. Kwa hivyo kwa jina la Yesu tunatangaza, mwanaume yeyote mwenye ako na secret communication na wanawake, enda uache. Juzi, acha nikwambie Kenya niliambia mke wangu, acha nitoe kama mfano. Acha nitoe mfano mtumishi, tumesoma mambo mengi. Mimi na deal na walimu wengi kwa kawaida yangu. Kuna kazi nyingi hizi za kumaki mitihani nini, mara nyingi mimi ndio nahusika kuwapatia kazi, posting. Wewe utaenda shule hii, utaenda shule hii, si ndio? Sasa mwingine akaingia inbox yangu, mtu ambaye sijui, unajua watu wanapeana namba. Ongea na huyo, ongea na huyo. Nini inaendelea, kazi inaendelea. Si sasa mimi naona mtu ananiongelesha kwa inbox na naona ni mwanamke. Amejiintroduce anasema I am so and so, nataka unisaidie ka. Nikamwambia watu ni wengi, nitaona kama kutakuwa na nafasi. Tukawacha hivyo. Baada ya siku mbili amerudi tena. Unajua vile ameanza kuniongelesha? Hi dear, ulipata nafasi? Hati ameniita aje? Ameniita dear. Nikamwambia wewe vumilia, bado sina nafasi. Lakini nitapeana jina yako kwa wengine pia wanafanya kazi kama yangu, ili wakipata nafasi wakupatie. Na ukweli mimi sikupata nafasi upande wangu, lakini kuna mmoja mwenye nilimpatia jina ya huyu mwanadada akapata. Lakini nikamwambia hapo, ukipata tu urudi kwangu, kuna kitu nataka nikuambie. Baada ya siku moja akarudi tena akasema, good afternoon my dear, ulifanikiwa? Mimi hata sijapata. Oye. Nikamwambia wewe vumilia tu. Si unaona ameniita my dear mara ngapi? Mimi sijamwambia kitu bado. Naye Mungu ni nani? Bahati mzuri akapata. Kuna mtu nilipatia namba yake, another supervisor akampatia. Akarudi kwangu, oh thank you, thank you so much my dear. Thank you. Hiyo ni mara ngapi?
Nikangojea amalize, akimaliza, oh, umepata, asante. Sasa nataka nikuambie kitu ambacho nilisema nitakuambia. Oh, thank you so much. I'm ready to listen, dear. Mara ya ngapi hiyo? Nikaonyesha mke wangu, angalia huyu. Unaona vile aliniita akaniita. Nikamwambia uko na bundles? Hata niko kwa wifi. Niko kwa free wifi. Haya, enda kwa Google. Nimefika, andika Pastor Frank Onyango Google. Ku Google akaona video zimekuja. Akakliki ya kwanza, na Mungu ni nani? Anakliki na anaenda kwa hizi zenye nimetoa za family life, na akaingia kwa moja. Oh my God, I didn't know you are a preacher. Nikamwambia mimi ni mchungaji wa miaka nyingi. Na kwa sababu nimekuambia uingie uangalie, unaniita dear kwa nini? Nikamuuliza, are you married? Akaniambia yes of course. Nikamwambia ni dhambi kwa mwanamke aliyeoleka kuita mwanaume mwingine my dear. Nikampatia maandiko ya Biblia, Methali 5. Inasema usibembelezwe na kinywa cha malaya. Kiingereza inasema nini? A strange woman. Alafu nikaingia kwa TikTok, nikamkamatia video yangu moja inasema dhambi ya mwisho ya siku katika ndoa za leo. Nikamwatacha dakika 3. Ili mkanyaga vizuri. Akakuja akaniambia, unisamee kabisa, sikujua hizi vitu, aki unisamee pastor. Nikamwambia mimi sina shida, nilikuwa tu na kucancel. Siku ingine sio mimi tu, mwanaume yeyo, wewe umeoleka, usiwahi ita mwanaume yeyote my dear, ni dhambi. Mke wake akisoma hizo messages apate anaitwa my dear na mwingine, si umeleta shida kwa hiyo familia yao? Akaona ukweli. Na hiyo ndio dhambi wanawake wengi wanafanya wa kidunia. My dear, my dear, my dear. My dear ndio kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. Me, I rather call my wife my dear 1000 times. Hayo maneno ambayo unataka kuambia mwanamke mwingine, ambia mke wako my dear. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunataka kufungua hii kiwanja sasa. Soma alafu tufungue kiwanja.
Hii ya mwisho H177.2 inasema
Yeah. Adventist Home page 177 paragraph.
Paragraph 2.
Mtumishi, sijui kama tulimaliza hiyo eh?
Hiyo ni nzuri tu.
Haya, endelea. Paragraph 2. Wacha nione kama Wesley anayo.
Naam.
177.2 eh?
Naam.
Haya, inasema
The home circle should be regarded as a sacred place.
ngoja kidogo niwekee watu wa YouTube. Unajua wanataka wasome pamoja na sisi eh? Haya Wesley, weka hiyo kwenye YouTube screen. Alafu nafikiri tutaachia pale ndio wengine waanze kuchangia. Watumishi, nataka tuongee na sisi eh? Chochote mtu ako nacho changieni hiyo mada, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ukichangia Bresley, anza kuja kwa hii kamera kwa sababu itakuwa ina Amina. Haya soma. Wesley umeiona? Haya soma sasa.
The home circle should be regarded as a secret place,
A sacred place.
a symbol of heaven,
A symbol ni mfano wa mbingu.
a mirror in which to reflect ourselves.
Ni kama kioo ambayo tunafaa kujitazama sisi. Endelea.
Sasa hapo ndio kuna point nasema, friends and acquaintances we may have,
Sikieni. Tunaweza kuwa na marafiki na wale ambao tumezoeana na wao,
but in the home life
lakini katika maisha ya nyumbani hawafai kuingia katika circle yako ya nyumbani.
they are not to meddle.
Hawafai, ndugu zako, mama yako, marafiki zako. Twende.
Imeisha. Inasema hivi, a strong sense of proprietorship should be felt,
Wanafaa kujua hapa kuna kitu.
giving a sense of ease, restfulness, trust.
Wanafaa kujua hapo ni familia ya mtu, hawafai kuingia katika circle yenu. Usiruhusu watu kuingia katika circle yako. The moment unatoa siri zako za nyumbani kwa watu wengine, ndio umeisha hivyo. Jaribu sana. Dada White anasema enda kwa Mungu. Jaribu kuomba. Mwanaume, usitoe mambo ya mke wako nje, usitoe. Mimi nilisoma kitabu kinaitwa Christ of the Ecclesia. Nilisoma. Dada White akasema the practice of telling others your troubles only weakens them. Unaambia mzee wa kanisa shida zako, na mzee wa kanisa ako na zake, yeye ataambia nani? Dada White akasema go to God, kneel, speak to the God who is in secret. Ambia Mungu. Omba mpaka Mungu akujibu. Tunafaa kukuza imani, watu wa Mungu, tuombeni. Let us pray until God answers our prayers to us individually. Amen. Mimi sijasema ukufe na mashida.
Unafaa kuwa na rafiki ambaye ni confidence, kama ukina Danieli. Lakini usikuwe na mazoea ya kuambia ambia watu mashida zako, si ndio? Kila mtu ako na rafiki, hata mimi niko na rafiki wa karibu. Nikiwa na shida naweza kumuita nimwambie tuombe pamoja. Lakini tabia ya kuambia naambiana, unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu, kuwa na mmoja. Confident. Amina? Hiyo mic ianze kuzunguka sasa. Watu wachangie hii mada. Swali, kuchangia chochote, asante. Alafu na nyinyi pia mnanisaidia kujibu. I am not the soul. Amina, simama ikiwezekana ndio uchukuliwe kwenye YouTube. Amina. Maji.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi niko na maswali manne
Haya, sikilizeni maswali manne. Felix yuko nyuma.
yananisumbua sana kama mimi single lady.
Anza na ya kwanza. Usijali.
Swali langu la kwanza, nauliza hivi, maana ya jina Bwana ni nini? Kwa sababu Abigaili wakati alipokuwa anaenda kuomba Daudi msamaha kuhusu mzee wake, alimwambia Bwana wangu, na kuomba unisamee kwa sababu mume wangu kadiri jina lake lilivyo ndivyo alivyo yeye. So Abigaili alipoita huyu mfalme kwamba bwana wangu na kuomba unisamee, hapo makosa alifanya makosa gani? Ama jina Bwana inamaanisha nini?
Asante.
Swali la pili,
Kidogo tumalize na hiyo. Kiingereza nasema my lord, eh? Not my husband, eh?
kwa Kiswahili bwana wangu.
Bwana maanake my lord. Unajua hiyo ni jina ya heshima, watu waliita watawala ama viongozi. Hiyo ilikuwa ni jina. Unajua Wayahudi walikuwa na culture yao, ni kama ile ya kuosha watu miguu. Ilikuwa ni culture. Wageni wanatawadwa miguu kwanza ndio watu wanakula. Those are Jewish cultures, eh? Hata Sarai aliita nini, anaitwa nani? Ibrahimu, my lord. Ilikuwa ni jina ya heshima. Jina ya heshima walikuwa wanapatia kings. Inamaanisha mwanamke mwenye anaheshimu mume wake anamchukulia kama king. Ndio naona Sarai alimchukulia mume wake kama king and called him my lord. Lakini si my husband. Kwa hiyo Abigail hakuita yule my husband, my king, ni king.
Inatusaidia sisi wana matengenezo kuita mtu hivyo, mtu wa heshima, bwana wangu.
Yes. Ngoja kidogo. Hebu weke swali vizuri. Oh, mtu wa mashuhuri.
Na matengenezo, mtu wa heshima. Si Daudi alikuwa mtu wa heshima, ndiposa Abigaili akamuita hivyo.
Kabisa.
So sisi wana matengenezo inatustahili tuite mtu wa heshima, kama tuseme pastor ama mtumishi, bwana wangu.
Hapana, unajua haya mwingine ajibu ndio nisionekana mimi ndio najibu peke yangu. Tusaidianeni. Mawazo yanaweza kuwa mengi, eh? Asante mtumishi.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Kitu ya kwanza mtumishi umejibu ukasema ni custom. Kuna custom ya kipindi kile before Christ. Wakati Kristo amekuja alifundisha hivi, usiite yoyote duniani nani? Baba, ila unaye Baba aliye mbinguni, wala usiite mwalimu, ila unaye mwalimu aliye juu mbinguni, ule ni Yesu saa hizi. Kwa hivyo ina maana kuna customs zili apply time ile, kwetu saa hizi asi apply. Unapopea mtu jina kama hilo, ni kumaanisha una replace Christ na yule mtu.
Hivyo si mbaya.
Haifai.
Swali la pili.
Alafu nitachukua swali lingine online, nimeona imewekewa pale, lakini uliza zako kwanza.
Swali la pili.
Ni sawa? Sawa, endelea.
Swali lingine ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake ni wa 8. Inasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidon, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, mbele ya mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Sasa huyu ni Eliya. Umesema mwanamke mjane haustahili kwenda kuitisha chakula kwake ama amlishe. Kwa nini Mungu alitumia huyu mwanamke na ni mjane, hana mzee, na ni mtumishi wa Mungu Eliya aende kwake kwenda kumuitisha chakula?
Hilo andiko limesema neno la Bwana. Sasa mwenye amekaa hapa, neno la Bwana lilikujia lini?
Mimi nikienda kula kwa mjane, neno gani la Bwana that was a direct command from God, enda. Na hapo kulikuwa na circumstances ambazo zilikuwepo na Mungu. Na tena Elia kwenda kwa huyo mjane, that was apocalyptic prophecy. Maana Elia, the three angels messages, mwanamke ni kanisa. Naona haikuwa ni kitu ambacho kiko na masomo. Ndio naona inasema neno la Bwana likanijia likisema. Sasa mimi ni, mfano mimi mtumishi Frank, nikienda kwa mjane, ni wapi nitaandika ni neno la Bwana lilinijia? Unaona? So there are specific, ni kama ile ya kusema kuna mifano nyingi katika Biblia pia tunaweza tumia, kama ya ni Rahab the harlot. Eh? Rahabu, si ndio? Hizo ni mifano. Alikuwa harlot na Mungu alimtumia kwa wakati huo. Akaficha watu. Haimaanishi ya kwamba hata leo naweza jificha kwa harlot. Kama si Bwana amekuambia enda, wacha. Hiyo ni God was directly involved in those scenarios, na ni chache katika Biblia. Ndio naona nimetoa maandishi katika Agano Jipya. Yesu anasema wanakula kwa nyumba za wajane. Walikuwa na ajenda zao huko.
Haya, swali la tatu. Tuseme ni mtumishi wa Mungu, anajua kwangu. Sawa, mi ni single. Kwake ni mbali kidogo. Hana hisia yoyote ama hana hoja yoyote ya kuniambia mimi.
Ulijua aje? Haya, endelea tu, endelea tu. Wacha amalize. Ana hisia, ni sawa, nimekuelewa.
Hana hoja ya kuniambia. Amepita, ameniambia Ann, nisaidie na maji. Nimpe maji. Ni mtumishi tu wa Mungu. Amepita. Anajua kwangu, labda kwake ni hiyo njia ya kwangu. Amepita, ameniomba maji. Nimempea maji, amekunywa, ameenda, hajaniambia chochote. Hapo kuna makosa?
Hizo si shida. Si hata Yesu alisema yote atakayowapatia kikombe cha maji. Hiyo si shida. Hata mimi naweza kuwa nimechoka na kufa na sina hata pesa ya kununua maji. Aya, unaitwa nani? Ann. Si Ann anaishi hapa. Wacha nipite nione kama yuko anipatie maji nikunywe nikienda. God judges our motives also. Hiyo si dhambi. Kunywa maji yako enda. Lakini sasa shida itatokea hapa. Anakunywa maji na nangojea sapa. Yani akunywe maji ya kipiki yangu. Hapo ndio matatizo itaanza. Kama ni maji tu, wewe kunywa. Asante, Mungu akubariki dada, tuonane kanisani. Huyo, lakini ati unanipikia na mimi na hiyo matatizo tutaanza kuulizana na Mungu. Asante. Kuna swali lingine?
Swali la mwisho. Umesema about my dear. Kama watu wanachumbiana na wajaoana, akikuita my dear, kuna shida?
Haya, nyinyi ambao mko hapa jibuni hiyo swali. Nani anataka kujibu?
Mi naweza jibu naweza jaribu.
Simama.
Okay. Mi najibu hivi.
Naam.
See, the earlier the better. Preparation is better than. So ukianza kuprepare kuita my dear, what's wrong with it? And you are truly in a relationship. Thank you.
Mwingine anataka kuchangia mada, mtumishi. Alafu tutatoa nukuu. Sitakataza mtu kuitana dia. Unajua tena siwezi enda to the extreme. Yeah.
Ni kuongelea msumari hiyo. Kwa hakika kwetu sisi huwa tunashuhudia ni mke na bwana mnapounganishwa mbele ya kanisa. Lakini kwa Mungu that moment mtaweka hiyo angano mkiwa wawili, mbinguni inajulikana you are one. Ndio maana hata ile nitatumia jina rahisi eleweke. Actually ile hali inafaa utunze huo uhusiano ni ule ule tu hali inafaa kuwe kwa ndoa yenyewe. Kwa hivyo mnapokuwa mnachumbiana, inapoanza safari unafaa umakinike ukijiandaa kwa safari isiyokuwa na kiko mpaka mauti iwatenganishe.
Mimi nasema hivi kwa kuchangia hiyo mada. Kuna quotation moja dada White anazungumzia. Sasa sijui kama iko kwa Messages to Young People ama iko kwa AH, tutaitrace haraka. Anasema watu wengi maneno wanayozungumza, my dear hizo, I love you, hayo maneno. Unajua hayo maneno yanafaa kuwaandaa nyinyi kimawazo ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnaenda kuoana. Nyinyi ni watu ambao mtakaa maisha ya baadaye as husband and makosa ambayo wewe inaingia ndio hii. Unaita mtu my dear, my dear, my dear, alafu mna break up.
Alafu imagine Ellen White anasema hivi, before uendelee na mwingine, mnafaa huyo jamaa mwenye mna break na yeye, mnafaa muitane, muongee, muombane hata msamaha na muombe pamoja ndio uendelee mbe. Wewe hamjasoma hapo? Hamjasoma katika Adventist Home? Anasema watu waombeane hata msamaha. Unaona hiyo maneno tulitumia maana ni ya ndoa. Ulimuita my dear, ukachanganya akili yake kwa muda, ukatwin hauti, mwishowe mme break up. Mnafaa muitane. Dada White anasema ongeleshaneni, ombeneni hata msamaha, muombe. Sema pole, nimekupotezea muda na hii kitu ni kama Mungu hajafurahia. Mimi nakuomba msamaha na ninaomba tu tuwe wana matengenezo na tu, kwa heshima, kwa sababu kuna mbingu tunatafuta na mnaachana vizuri, hata malaika wanafurahia. Wewe umeita msichana my dear miaka 20, miaka ngapi hizo? 3. Mwaka wa 4 mnaachana na unaenda unapata mwingine na unasahau kama ulishaita ule my dear. Hizo ndizo dhambi tunazungumzia.
Mwalimu, alafu kuna tofauti sana ya hiyo jina dear.
Yes. Ehe.
Unajua hauwezi ambia mtu my dear alafu uachie hapo.
Uonekani kwa kamera, my friend.
Asante. Maana kuna kipindi ambapo pia asante.
Tumie. Ehe.
Unapoangalia katika Adventist Home 112.3
Good. Nataka niwekee watu wa YouTube 112.
.3 kuna mahali ambapo dada wetu ametumia jina my dear.
Hebu soma tu wewe basi. Good.
Lakini kuna tofauti ya vile ambavyo ametumia na kuna tofauti vile ambavyo utaitumia. Maana wewe utaita my dear. Lakini sasa yeye amesema remember my dear brother and sister. Naona? Lakini wewe unapomuita my dear, naona haujamalizia, ina maana kuna kitu ambacho mko pamoja na huyo mtu.
It is an intimate word kwa kifupi, eh? Ukitumia kioleleolele inaonyesha uhusiano wa ndani na mtu. My dear. Wewe inaonyesha uhusiano wa ndani, una uhusiano na huyo jamaa. Ni swali, eh? Asante, mpatie mic.
Mwalimu, swali zangu ni nne.
Aya, sikizeni maswali hata nyinyi mnisaidie. Haya, eh?
Sijui niseme one by one ama niseme one moja kwa sababu ya swali yangu ya kwanza ni hii social media.
Sema moja moja, ikijibiwa moja moja.
Ilifika mahali mpaka mimi mwenyewe nikatoa TikTok kwa simu yangu. Sababu niliona unafungua tu the first thing unapata nayo, na kuna mahali ulitusomea mahali nasema dhambi inaanza kwa kuona. So how do we use this social media? How do I go about it? Nitoe tu kwa simu yangu kabisa kama hii Facebook na hii TikTok, hata YouTube. By this siku hizi ukiangalia YouTube, the first thing unakutana nayo ni things that are not preferable. So how do we go about these things? How can you use it?
Mumesikia swali hiyo ni ya kwanza. Mimi nitasema hivi. Mimi alafu wengine tuchangie. Hii social media tunaweza itumia vizuri sisi na kuelewa, kwa sababu mara nyingi ukifungua hata YouTube kuna mtu anasema hivi, you can not prevent birds from passing over your head, but you can prevent them from making a nest over your head, eh? Unasikia hiyo? Huwezi kuzuia ndege kupita, lakini unaweza kuzuia ndege kutengeneza kiota juu ya kichwa chako. Na maanisha nini? Mungu anatuangalia dhamira zetu na anajua intentions of our hearts as well. Mfano, unapoingia YouTube kama mimi naingia, kama leo jioni lazima niingie YouTube, maana lazima nione Sauti Nyikani, sermon ilikuwa aje huko. Lazima nifuatilie Kisii kulikuwa aje. Lazima nifuate hizo channels za wana matengenezo nione mahubiri ilikuwa. Lakini katika harakati za kufungua fungua kuna kitu inaweza pita. Hiyo ni ndege. Ndege inaweza pita, ipite kama inaendanga, niisindikize ye. Siko unanielewa? Ukiona ndege inapita inataka kuja, pitisha iende. You have no sin bwana. Kuna vitu hatuna control, but we have control of not allowing the bird to make a nest. Dhambi ambayo utafanya ni wewe kukaa hapo. Hey, na hii ni nini? Hey. Sasa imeanza kutengeneza kiota kwa kichwa chako. Lakini ukiona ni kitu kibaya na unapita, wewe uko safe. Wewe enda kwa kitu yenye unatafuta.
Asante. Ya pili.
Sijui kama mwingine anaona mtazamo tofauti, maana hatutajitenga na hizi vitu. Alafu Felix yako pale. Wacha wachangie hiyo ya kwanza ndio ingie kwa swali lingine. Patia huyu mic. Hiyo ingine pelekea Felix nyuma.
Kuna kitu hatuwezi ignore inaitwa technology. Tukisoma Danieli chapter 12 verse 4 inasema hivi, mwenye na Kiswahili. Danieli 12:4. But thou Daniel Shut up the words and seal the book, even to the time of the end. Men shall run to and fro, and knowledge shall be increased. Sisi ni beneficiaries wa hii knowledge yenye ime increase. Shida ni vile tunaitumia. Hii inatumia kitu inaitangwa algorithm. Ile kitu na dwell sana ndio watakuletea. Kwa hivyo inapo pop up na wewe unaijump unaenda kwa ingine, haitakuja hivyo for long, haitazidi kuwa kikwazo kwako. Lakini unapo visit hizo sites, unapo dwell on that, hawatakoma kukutumia kwa mtandao wako.
Asante, barikiwa. Felix, amka.
Happy Sabbath.
Happy day.
Mimi chenye naweza sema, kwa sababu kuna watu kulingana na social media pia inalingana how far vile wamekomaa katika imani, kwa sababu kuna mtu ambaye bado katika imani hayuko sawa, na anapoona zile vitu katika mtandao atakuwa attracted haraka. Pia lazima ukuwe na self control. Ukiona kwamba bado haujakomaa katika imani, ndugu yangu, it is better you leave it until the time utakuwa strong in faith, ndio urudi kwa mtandao. Si tulikuwa na kisa asubuhi Mwalimu Frank alitoa kuhusu yule mwanamke. Ile solution yenye alikuwa aache mtandao mpaka ile siku anafanyaje, mind zake itakuwa refreshed. Sasa hata wewe pia ukiona pia inakuaffect sana, please, kama hauna self control kwa mtandao, ni heri uache. The time utaona umegain that faith na self control, ndio labda unaweza rudi. Asante.
Asante mwalimu, pia kwa kuongezea tu hapo.
Uko wapi?
Niko hapa.
Tunataka uonekane kwa hii.
Ananiona.
Okay.
Asante. Kuna kitu ambacho mtumishi Duncan ameweza kuongea ya kwamba katika siku za mwisho elimu itaongezeka, na kwa hakika elimu hiyo vile ambavyo imeongezeka, watu wengi wameweza kujua ukweli. Mfano katika social media, hii ni mfano tu, kama wewe unapenda iwe TikTok, iwe Facebook, iwe YouTube, kama unapenda vile vitu za kuchekacheka, alafu tu uandike kimoja, ukifungua tu simu unaletwanga tu hiyo. Na kama unapenda mahubiri kama sermons ama mahubiri yote, iwe TikTok iwe ni, unapofungua simu yako unaletwanga tu hiyo mafundisho, huwezi letewa kitu kingine. So social media sio mbaya, lakini ina depend vile ambavyo unaitumia. Unaweza itumia ikupoteze, ama uitumie ikufundishe na kukuelimisha mafundisho mengi. Asante.
Asante. Mpatie ulize swali lingine. Alikuwa unataka kuchangia mtumishi na umenyamaza sana. Hebu patie huyu dakika moja. Haya, simama bwana. Uko YouTube.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Niunganishe hiyo na kitu inaitwa historia ya improvement on technology. Unajua si hii mitandao peke yake ambayo tunaweza tukaidhania sana. Tunapoingia kwa hizi gari ambazo mnaona tunazitumia. Hizi gari ambazo mnaona tunazitumia zilianza hivi katika historia ya teknolojia ya magari. Zamani zilikuwa zinaitwa chariots na zilitumika haswa na majeshi ambayo walikuwa wanapigana. Kwa hivyo hayakuwa yanatumika tu na mtu yeyote. Lakini after improvement on technology ya magari ndio nakuja kupata, yani ilifikia kiwango kwamba inaweza tu ikatumika kwa njia nyingine, lakini sio kwa vita ikasaidia. Ndio naona katika kitabu cha Matendo kuna mtu tunasoma anaitwa Filipo. Filipo walishuka kwa gari, unaona eh? Lakini kwa Kiingereza ni chariots. So ilifika mahali gari zikawa zinatumika na watu wengine ambazo zinaweza zikawasaidia. Kwa hivyo tunapokuja pia kwa technology on social media, inategemea unaitumia haje, kwa sababu social media nafikiri ilivyoanza haikuwa haswa hizi vitu naona kwa TikTok sijui nini, haikuwa inahusu hivyo. Lakini kwa saa hii inaweza ikatumika kwa njia fulani kuendeleza mahubiri, na pia inaweza ikatumika kwa njia baya ambayo pia shetani ako na nia yake, si ndio? Basi hiyo ndio nilikuwa nataka kuchagia.
Mwalimu, niko na swali tatu, sijui niunganishe pamoja nijibiwe.
Swali ya pili ni hii. Mwalimu, uliongea kuhusu hii forgiveness, kuhusu kuna kitu ambaye kama familia ukifanya uanga ni vigumu kusahau. For example, ulisema kuchapa bibi slap. Something like that. Tuseme hata mimi may happen kwa wacha nisidanganye, imefanyika kwangu. Every time niliomba msamaha nikafikiri imesamehewa. Lakini when something arises, ananiambia wacha ninyamaze, huenda ile kofi itarudi tena. Sasa hebu niambie, what do I do for her to forget about this thing? Because tayari nilimwomba msamaha. Swali ya tatu ni, is it good to investigate your wife when you suspect something? Is it inapoteza trust kati yako na yeye ama inakuanga nini? Because when you suspect something unashindwa kumuuliza, but is it good to investigate? Ya mwisho, wacha niulize sababu ya wale watu wa kamera. I hope mnanielewa. Hii Kasarani. Ukitaka kucheza mpira, wewe mwenyewe ulijipanga ukafanya warm up. Na ukifika pale unaambiwa no, hakuna mpira leo. How will you do? Is it something that you unapata inavunja moyo ya watu, hata kama ulikuwa umeprepare unapata ai we tufanye aje?
Hiyo ya Kasarani naomba ikuwe reserved, eh? Hapa kuna, ama mnaonaje? Mimi niko na maneno lakini niko na pima pima maneno ya kwangu, eh? Mafumbo. Aya, swali ya kwanza ilikuwa ni gani? Oh, atafanya nini, eh?
Nimesema juu hiyo kitu niliomba msamaha.
Yes.
Lakini sasa unapata ukiongea something unasikia ukiambiwa wacha ninyamaze, ile kofi inaweza rudi tena.
Yes. Inaweza rudi tena.
What do I do for her to forget about that?
Haya, nani anaweza saidia kabla sijachangia? Mnaona afanye nini? Mke ni mtu wa imani, lakini nominal. Lakini ilifanyika before. Inafaa, kitu cha kwanza mimi ningeshauri, unajua ni watu wakae chini wazungumziwe. There must be some talk, both you and your wife, eh? Because if you decide to move on and live a new life, kunafaa kuwa na some form of a counseling session, ndio yeye pia hayo mambo yatoke kwenye akili yake. Unajua, niligundua kitu moja, watu wengi wanapatana, sijui kama mlioana na harusi wewe kwa kanisa maybe. Wacha hata hivyo, as in, nimegundua ya kwamba watu wengi hawakupitia counseling sessions, eh? Asilimia kubwa, na si kupenda kwao. Counseling inasaidia. Mimi nilienda counseling miezi 3 4, sikumbuki. Ilikuwa kipindi kirefu sana. Kuna mambo mengi niliambiwa sikuwa ninajua, unajua? Kuna mambo nilielezwa na si mbaya. Hata huyo mke wako anahitaji mkuje watu wawili, watu wanakaa chini tunazungumza. Kuna watu wako na hekima. Kuna mambo akiambiwa anaweza badilisha mindset yake. Mimi hiyo ndio mchango yangu upande wangu. Kando na kuomba, anahitaji mashauri katika hayo mambo. Yes, mtumishi Jairo.
Asante. Hata mimi ningechangia hapo kidogo. Ni kweli watu wanahitaji counseling. Mfano, kuna kitu ambacho pia mke wake anafaa ambiwe. Hii ni ya kwamba katika safari ya kuwa mume na mke, wakati unaposikia kwamba mke ama mume anakukumbusha kitu ambacho labda ulifanya mbeleni, hapo inakuanga hajakusamehe mahali popote. Ni kwa sababu hajafahamu msamaha wa Kristo. Maana tukijua kwamba Kristo anatusamehe kila siku dhambi zetu, hiyo ni Yohana kwanza 2, maana tuagize tunapofanya dhambi. Ina maana kwamba kila mmoja wetu lazima atafanya dhambi. So atakapokumbuka kwamba kuna Kristo ambaye ako ndani yetu, kuna jambo ambalo hatalikumbuka katika maishani mwake wakati atafikishiwa ujumbe wa counseling kuhusu mambo na ndoa na kukaa na mume wake, atakuwa vizuri sana. Asante.
Kuna watu kwa YouTube wanasema hiyo swali ya Kasarani tu reserve. Wako hapa na ni wengi. Haya, patie Mama Wesley ajibu. Ni vizuri wacha ajibu.
Happy Sabbath.
Na utumie Kasarani, eh?
Oh, sawa.
Hiyo tamu.
Sawa. Happy Sabbath. Okay, hii mambo ya Kasarani. As you warm up yourself as a man, also warm me up.
During the day unapofanya shughuli zako, kumbuka you're warming up for the Kasarani, but now warm me up also, ni prepare also your talks during the day, vile vile utaongea na mimi during the day, vile utani handle during the day will make me also ready for the Kasarani hiyo wakati ikifika. Sijui kama umenielewa. Unaniprepare pia mimi. Thank you.
Hata mimi nitajibu hapo mwalimu kidogo. Issue sisi tumekuwa tumeulizwa hayo maswali sana kwenye grupu yetu ambayo tuko pale ya wazee. By the way, katika masuala ya Kasarani mwanaume anakuanga always ready. Lakini katika masuala ya mwanamke, ndiposa niliwaambia wanaume ya kwamba mwanamke haandaliwi wakati huu ambao mnakuwa na pamoja na yeye, anaandaliwa tangia asubuhi. That's why unapoingia kwa nyumba unasikia anaanza kuimba tunyimbo, tunyimbo, Sara ashajiandaa. Lakini wakati ambapo wewe unamwandaa wakati ule na labda uliamka asubuhi hamukuongeleshana ama hata hukumwachia pesa chai, nakwambia wewe Kasarani haitafanyika. Asante.
Hii kitu inakaaje wewe? Why is it like that? Okay. Haya. Wewe hii mambo ya Kasarani hii. Na ndio tunaenda kufunga. Sio kitu tuitane wewe, kuna kitu mnapanga na wazee.
Naam, seminar.
Ni vizuri hiyo tuite watu tuongee mambo mengine. Mimi naona hiyo kitu inahitaji mambo mengi because nikianza kuingia kwa Adventist Home, lakini nitakupatia references. Unaona hiyo topic mwingine aongee nikitafuta reference. Mtu anaweza somanga. Si ndio? Alafu mtatangazia date. Hiyo kitu haitaki haraka hii yenye tumeingia nayo. Mimi inataka siku yake watu waongee mambo mengi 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 mengi. Wakati ambapo hawa majuniors wako na hatujachoka pia mawazo. Si ndio? Sasa hiyo nitaachia Jairo ndiye atakusanya wale wazee wengine. Tulikuwa tupange seminar, sijui nini ilifanyika. Haya, mwingine aongee nini? Ah, madam ni wewe? Ah, barikiwa sana. Wesley.
Happy Sabbath. Happy day. Mi kitu yenye nilikuwa nauliza, upate mtu ameolewa ama ameoa, alafu uchue amekucheat, ni vizuri kuachana tena uolewe kwingine ama uoe?
Ni vizuri muachane ama
Yaani uchue amekucheat na mumeoana ama ameoa, Ni vizuri kuachana uende uolewe ama uoe?
Yes. Yes. Mmesikia swali? Huyu mwenye amekucheat mlikuwa mmeoana, ni mume wako ama mke wako, si ndivyo? Lakini ukagundua amekucheat. Kuna swali ya huyu hatujajibu ya kuinvestigate. Si kama mme realize. Ni kama tumeiruka. Wacha tujibu huyu tukijibu yako. Tujibu hizo mbili kwa sababu ya muda. Hii maneno inakuwa na maneno, si mnaona hata tunachelewa. Sasa brother, kuna swali uliuliza kama umesikia mambo kwa mke wako. Mimi ningekushauri hivi, na si wewe, watu ambao wanasikia. Kitu cha kwanza, usiwahi sikia maneno ya mke wako kwa watu ukitaka usalama wa ndoa yako. Si kama tunaeleweka? Unaona watu wako na maneno. Na kama wewe ni mtu ambaye unataka uanze kusikiliza mambo ya watu, utasikiliza nyingi. Yes. Naanza tu na hiyo ya umbali maana imeaffect. Number 2, suspect. Unaweza suspect. But you should also move with caution. Kitu cha kwanza unafaa kufanya kabla hujaanza investigation, enda kwa magoti. Tanguliza Mungu. Ambia Mungu, mimi naona ni kama kuna kitu kinanisumbua hapa. Nataka nione kama kuna ukweli. Si dhambi kupeleleza, lakini uliza hata Mungu akusaidie kwa kitu ambacho unataka kufanya. Maana akijua for sure unamuinvestigate na ako kwa hiyo kitu, ataruka. Number 2, huwezi kujua the next thing atafanya kwa sababu ya self defense. Kwa hivyo we must also always be very safe. Mimi nimeona hii mambo ya love triangle iko na mambo mengi. Anaweza chochea hata watu wakupige. Hamjaona? So the best thing is to pray first. Na kama hiyo suspect iko, in some instances, kama nyinyi ni watu wa kanisa, in some instances usisha hata mtu ambaye ni mtu wa kiimani. Mwambie hapa kuna kitu inanisumbua, usikufe peke yako, ambia hapa nataka unisaidie na mawazo, tufanye vipi? Na kama ni mtu ambaye hata mke wako anamjua na anamheshimu na akimuita atakuja, tumia yeye. Mkae watu watatu, mwenye unajua mwenye anaweza kuweka siri yenu.
Muwe watatu. Kaa naye chini, ongeeni, iko hivi na hivi. Akifunguka aseme ni sawa, iko hivi na hivi, naomba msamaha, sawa. Nyinyi mnasemaje? Mimi hayo ilikuwa mawazo yangu, vile ambavyo ninaona inafaa kupelekwa. Haya, all in all tunamaliza, masaa imeenda. Bwana Yesu asifiwe. The bottom line is love, upendo wa kweli haudhulumu. Kama unapenda mke wako, kama unapenda mume wako, kaeni katika pendo la agape. Wacha kila kitu kiongozwe na neno la Mungu. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Oh. Mama aliuliza hivi, amegundua huyo mtu amemcheat, ni vizuri kumwachana kwenda kuoa kwingine ama kuolewa, si ndio umeuliza? Aya, nani anataka kujibu kabla mimi sijasema kitu? Felix.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Hiyo kwanza iko direct ndani ya Biblia kwamba mume ama mke anaruhusiwa kuachana na yule spouse wake kama amempata katika mambo ya zinaa. Hiyo ndio mambo inaitwa cheating, si ndio? Na labda amecheat hivyo na akaenda extend mpaka akaoa. Unaona? Hilo jambo kwa sababu tumeambiwa kwamba unafaa ufanyaje? Muachane na yeye. Hiyo ni Biblia inaeleza. Unajua pia huko pia penye ameenda, labda yule mwenye ameoa pia amepata msichana mdogo mwenye hajaolewa tena. Na huyo msichana pia kwake, sana naona yeye ndiye pia mume wake. Pia hiyo sasa itakuwa ndoa ingine. So mimi ile kitu nasema tu kwa sababu hiyo diary iko direct ndani ya Biblia. Na pia kama tutakuwa na msamaha with some more counseling, ukiwa na moyo wa kumsamea, you can do it. Kwa sababu msamaha haina kikomo.
Sasa kidogo tu niongezee hapo mwalimu.
Amina, amina. Ongea. Alafu tufunge kwa sababu ya masaa.
Unajua labda kuna vile ambavyo angeiweka, maana amesema kwamba akimpata akicheat. Unajua maandiko yanasema jambo na lithibitika kwa mashahidi ya vinywa vingapi?
Wawili au watatu.
Ama watatu. So kama hilo jambo haijathibitika kwa vinywa vya mashahidi ama watatu, hauwezi muacha, maana hujampata, hakuna uthibitisho. Sasa ule uthibitisho ambao unaweza kuwa pamoja nao ni labda Mwalimu Ndacha alikuwa hapa akatufundisha kwamba jambo kama hilo likifanyika, lazima jambo kwanza lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu, ama kama wewe mwenyewe urekodi. Maana kuna watu wengine tumegundua kwamba anaweza tu tumia jina ambalo amepata mume wake akicheat ama mke wake kwa dhamiri tu ya kumwacha hivyo tu.
Kama kuna swali mzito ni huyo mama ameuliza. Na hiyo swali mimi siingiangi kwa haraka, natakanga nisikie mtu anasema nini. Na hayo mashauri ya Biblia nikuulize Felix mfano. Maana mimi nimeona scenarios kama hizo. Nimeona scenario ambayo mwanaume amecheat kabisa na mke wake amemsamehe na amerudi wanaishi. Ni mimi nimeona. Na akaamua mimi huyu ni mume wangu simuachi, nimemsamehe, mimi tutakaa naye. Haya, tutafanya aje? Na andiko linasema anafaa kumwacha. How do you treat such? Ni sawa. Ndio nilikuwa nasema swali kama hiyo ina depend the nature of the cheating, evidence iko aje, na ni repeated thing ama ameoa, na tena ina depend na wewe. Kanisa alikuamuli wewe. Unajua hakuna bodi itakaa chini iseme mama mzee wako amecheat mwa. Hakuna kanisa inafanya hayo maamuzi. In fact Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Hata kama Yesu amesema hivyo, that is the only ground ya kwamba huyu mwanamke ama huyu mwanaume, hiyo ndiyo ground peke yake na mruhusu aachane na the partner. Lakini anaweza amua kumsamehe, wa reconcile, aachane na hiyo maneno bado watai. But that will depend on the lady and also on the man, vile ambavyo atachukulia hilo jambo. Maana mimi nimeona wengine wamesameheana na wanaishi na hiyo mambo, hata walisahau, hata wamesahau na ya zamani na hawakumbuki. So it also depends vile ambavyo mwanamke ataomba kwanza. Alafu the most important thing ni kitu mtumishi amesema, usiishi na grapevine, Ama maneno nasikia, nasikia, nasikia. Utasikia maneno wewe hujasikia. Na shetani ataleta maneno ya kusikia. Ya kusikia ni mingi utasikia. So anything that you do not have a proof, kitu ambacho huna uhakika nacho, mwanamke mwingine akikuletea maneno, usikubali tu. Tunajua hata ana cheat. Haya, amecheat ni wangu, niachie.
Unajua pia unafaa kupima watu wenye wanaleta uchochezi. Pima wao. Especially kama mwanaume wako pengine ni mtu mashuhuri, si ndio? Pima wao, usiwe wa haraka. Mzee, nilikuwa nataka ni mane masaa ndio. Hao watu wako hapa nje. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Mungu awabariki pamoja na watoto wenu.
Nawe pia.
Mungu awalinde wiki nzima tunapoianza.
Nawe pia.
Mungu awaepushe na majanga ya kila aina.
Nawe pia.
Mungu abariki familia zenu.
Nawe pia.
Mungu abariki biashara zenu.
Nawe pia.
Mungu aongoze hatua zenu mtokapo na mrejeapo.
Nawe pia.
Malaika wa Mungu alinde hadi tukutane sabato nyingine. Ndilo ombi langu kwa jina la Yesu.
Amina.
Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangia asubuhi. Endelea kutubariki tunapoanza wiki nyingine, tusije tukakosa, maana tumeikumbuka sabato na kuitukuza. Ukatubariki Bwana tunaporejea kwenye biashara zetu na shughuli za kila siku. Linda wazazi wetu, linda watoto wetu, tuepushe na majanga ya kila aina na mitego ya mwovu shetani. Bwana, usije ukamruhusu shetani akatuvamia kwa njia yoyote. Utulinde Bwana, tunafikisha hapo kwa sasa. Waliotufuatilia kwenye mitandao wabariki pamoja nasi. Neema yako itutoshe. Tutakapokutanika tena sabato ijayo kwa ajili ya mafundisho mengi na ibada, sifa na utukufu zitakurudia. Tunaomba mapenzi yako yatimizwe kwa kila jambo, na ni kupitia jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Barikiweni sana. Wesley ending.